Viongozi ambao ama ni viongozi ama wale ambao walikuwa ni viongozi, wasipoishi hiyo commitment, tunakuwa tunageuza watu kama misukule, na this is very dangerous. Na mimi hata nilipokuwa juzi na mke wangu nilimwambia, nafikiri hata mimi nahitaji maombi ya deliverance, pengine nina wasiwasi, kuna wakati na mimi labda sikumaanisha hii cause, lakini hii kazi mimi nimeifanya kwa moyo wangu wote. Hii kazi sijawahi kupretend, sijawahi kupretend kwamba nataka mabadiliko ya nchi, sijawahi kupretend kwamba nataka ustawi wa nchi, sijawahi kabisa kupretend. Na ndio sababu hata nafasi ndani ya chama kwangu sio commitment muhimu zaidi ya uadilifu, zaidi ya maadili katika utendaji katika masuala ya chama. Mimi cheo kwangu sio kitu muhimu kabisa. Leadership is not a title. Leadership ni commitment katika wajibu wa kupigania watu, kutetea haki, na maanisha hayo mnayosema. Sasa tuna uchaguzi unaendelea, na bahati nzuri waandishi wengi wa habari mnaona kuna uchaguzi vile vile wa Bavicha mnaendelea, mnaona mambo yanayoendelea. Ukiniuliza mimi kwamba chama imara ni chama gani, nitakwambia chama imara ni chama chenye mtandao chini, lakini chama imara zaidi ni chama chenye watu wenye character, wanaojua tunapigania nini, wanaojua tunataka nini. Ukiwa na chama chenye mtandao mkubwa lakini chenye watu ambao hawajui value tunayoipigania, hasara yake ni kwamba mnaweza mkakitoa chama tawala madarakani, alafu mkawa mmebadilisha rangi ya jezi, kwa sababu leadership ama utawala wa kisiasa basically unaanza na good behavior, kwamba mnaposema hatutaki, tunakemea rushwa, mnatakiwa nyie mnaosema mnakemea rushwa, hata kusiwepo na slogan yoyote katika kundi lenu la kujitetea dhidi ya masuala kama hayo, kwa sababu vinginevyo, na nimesikia vitu vya ajabu sana, kwa sababu nimesikia comments za ajabu sana katika siku za hivi karibuni, na imenisikitisha sana. Sema walipokuwa anasema bana, alikuwa anatoa comment tena ni mwandishi wa habari nafikiri, ama niliona kwenye social media, sikumbuki, anasema tatizo la Lissu na Heche, tatizo lao kubwa ni kuwa wa kweli. Yaani ukitaka kujua hii nchi ni ya ajabu. Yaani tatizo kubwa la John Heche na Tundu Lissu, yaani tatizo linaitwa tatizo, yaani kuwa mkweli linaitwa tatizo kubwa, kwamba wale sio hawana shida, ila tatizo lao kubwa ni kuwa wawazi na wakweli. Yaani nchi hii sasa hivi tatizo kubwa, naomba mnielewe waandishi wa habari, tatizo kubwa, na mtu anasisitiza tatizo kubwa la Lissu ama la Heche ni wakweli mno. Yaani nchi hii tatizo kubwa sasa hivi limeanza kuwa ni kuwa wakweli. Hii ni tatizo kubwa sana katika jamii yetu. Yaani kwamba ukweli unapokuwa ni tatizo, maana yake jamii nzima ina matatizo. Sasa nataka nifanye narrative kidogo. Nini maana ya chama cha upinzani? Lengo la kwanza la chama cha upinzani sio kushika tu madaraka. Lengo la kwanza la chama cha upinzani ni kufanya mindset transformation. Leo tunateseka na CCM. Tunateseka na CCM kwa sababu mindset zao ni negative. Hawana empathy, hawana sympathy, hawajali generation. CCM kila baada ya uchaguzi ukiisha wanaanza kujali uchaguzi unaokuja. Sasa hivi wanaofanya ndani ya Chama cha Mapinduzi hawaangalii uchaguzi wa 2025. Timu zote zinazopangwa zinaanza kuangalia uchaguzi wa mwaka 2030. Sasa chama cha upinzani kikianza kutazama na chenyewe nchi hivi kwamba kila baada ya upinzani, kila baada ya uchaguzi kinaangalia uchaguzi unaokuja na sio future generation ya miaka 300, maana yake chama cha upinzani pia kinakuwa kimepotea. Sababu commitment ya chama cha upinzani ya kwanza ni lazima iwe na msingi wa kufanya mindset transformation, na kuhakikisha kwamba misingi ya chama ya kupata viongozi wake, transparency yake na credibility yake inakuwa ni hali ya juu. Sijawa kule wapi kwenye Ubungo kule ambako vijana wanafanya uchaguzi, lakini naona kwenye social media those are kids, wale ni watoto ambao wale ni leadership ya kesho ya chama chetu.
Na wale sisi tumewamenta sisi kuingia katika siasa, wengi tumewamenta. Sasa unajiuliza kama wale watoto, nimesikia clip nyingine nimeona inazunguka, wanasema kula pesa tumechukua na kuchinja tumechinja. Maana wana confess kwamba katika uchaguzi ule kumekuwa na practice ya corruption. Sasa wale ni watoto. Bavicha ni vijana wanaokuwa transformed kuja kuwa viongozi wa baadaye. Wakina Pambano leo wanagombania ujumbe wa kamati kuu, wamekuwa wametoka kwenye Bavicha. Sisi wote tulikuwa Bavicha. Ukisha spoil ile generation au spoil chama, una spoil nchi. Yaani ukisha spoil generation ya vijana au spoil Chadema. Kwa hata nyie waandishi wa habari mnapofanya kazi zenu, mjue kabisa kwamba vyama vya siasa vinatengeneza culture za nchi. Kwa sababu siasa ndio inafanya kelele za kila siku za nchi, na kelele za kila siku za nchi zinatengeneza culture ya nchi, tradition ya nchi. Sasa culture ya nchi, Chadema wakikosea kutengeneza culture bora, CCM wameshakosea kutengeneza culture bora, ni kimsingi ni kwamba hata nchi ikibadilisha utawala wa kisiasa, kikaingia chama kingine cha upinzani, hawa watu attitude zao kama hazina msingi wa kukataa ubaya, hawana upendo, hawafikirii kuhusu generation ya 50 ya miaka 500 inayokuja, hicho chama hakiwezi kubadilisha nchi, hata kama iko chama kitakuwa ni chama cha siasa. Kwa msingi wa kwanza kabisa wa opposition ni mindset transformation, ya kwamba ni bora kuchelewa kuchukua mamlaka, lakini ukajenga watu wenye culture na ubora wa hali ya juu sana. Sasa mwenyekiti amejenga chama kwa muda mrefu sana, amekuwa kwenye chama miaka 30 mwenyekiti Mbowe, lakini amekuwa kiongozi wa chama kwa miaka 21. Mimi leo hapa, mimi mwenyekiti ni ndugu yangu, kaka yangu, tunatoka wote Machame leo, lakini mimi leo hapa nimekuja kutangaza kwamba katika uchaguzi huu unaofanyika kesho kutwa nafanya jambo gumu sana. Nafahamu culture inayotoka. Mimi ni Mchaga, mimi ni Machame, mwenyekiti ni Mchaga, ni Machame. Familia zetu zinafahamiana, tunajuana, sio adui yangu, sio adui yangu kabisa. Lakini leo nimekuja kumuomba apumzike, amwachie Lissu afanye kazi ya uwenyekiti. Apumzike. Apumzike. Na tunavyosema mwenyekiti apumzike, hatusemi kwamba hana nguvu. Kwenye struggle hii ya harakati unaweza ukafika kwenye saturation point bila wewe kujua umefika kwenye saturation point. Lakini kuna wakati internal battles zikiwa kubwa, clashes zikiwa kubwa kama ambavyo iko sasa. Mimi I saw it ni kaskazini. Niliona clashes, niliona internal battles. I mean, sikuona, niliona clashes na internal battles na nikamwambia mwenyewe mwenyekiti na nikamwambia katibu wa kanda, nikasema kuna vitu sivielewi, hata kama ni external, lakini clashes iliyoko ndani ni clashes ambayo mimi nikichagua kuwa mgombea itabidi nishinde kwa kufungia watu kwenye magodauni. Na principally siwezi kushinda kwa kufungia watu kwenye magodauni. Nitawatumaje kazi watu kwenda kwenye reform za nchi, watu ambao mimi nitakuwa nimewafungia kwenye magodauni? Nikatangaza sitagombania wenyekiti wa kanda. That was April mwaka jana. Ukaja ushawishi, nikasema sigombei. Baada ya uongozi wa majimbo na wilaya, nimeona chaguzi zote zile, nimeziona, nikaona practice za zile chaguzi zilivyokuwa. Nilimuuliza katibu wangu wa kanda, unataka nikawe mwenyekiti wa kanda nikaongoze nini? Nikamtume nani kazi? Kwa sababu issue sio tu kwa kiongozi. Sasa mimi nimekuja hapa kumshauri mheshimiwa mwenyekiti ya kwamba anaweza akawa amefika kwenye saturation point bila yeye kujua. Hizi clashes za ndani peke yake, angalia majibizano kwenye social media. Nafahamu katiba inamruhusu kuendelea na kile kifungu kiliondolewa huko nyuma kwa sababu kulikuwa kuna uhaba wa human resources. Lakini kwa sasa, kwa sababu kuna watu wamepatikana na hata watu wanataka nafasi yake, na huwezi kumtilia mashaka Lissu kuwa makamu, kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Kama amekuwa makamu mwenyekiti, amekuwa mnazimu wa bunge, amekuwa na mwanasheria wa chama, huyo successor wa mwenyekiti ambaye anaweza akawa bora kuliko Lissu sasa kwa ni nani? Yaani kama makamu wako mwenyekiti uweze kumtrust kumwachia chama, ni nani unaweza kumtrust kumwachia chama? Sasa nimeona hoja nyingi huko kwenye mitandao. Wanasema Lissu hana pesa. Lissu hana pesa, kwa hiyo sio tajiri, Kwa hiyo Lissu hawezi kuendesha chama. Actually, kama kuna kitu ambacho wajumbe wanatakiwa wakufikirie na wakafanya maamuzi ya kumchagua Lissu, ni Lissu kutokuwa na pesa. Ili wajumbe wajue chama chao hakipaswi kujengwa na pesa ya mtu mmoja. Chama chao kinapaswa kujengwa na mobilization ya fund kutoka kwa wanachama. Ikifika mahali kwamba kama mtu ana pesa hawezi kuwa kiongozi wa chama hiki, hiyo ni hatari. Magufuli alikuwa na hela kama Rostam ama kama Bakhresa, acha kuwa bilionea. Sema huyu hana pesa, lakini msingi ni kwamba hata huyu anayetajwa ana pesa, ana pesa za kuendesha chama, ama kwamba na yeye anatafuta kwa marafiki zake na ndugu na jamaa na marafiki. Sasa kama yeye anatafuta kwa ndugu jamaa na marafiki, tutamsaidia Lissu vile vile kutafuta fedha kwa ndugu jamaa na marafiki, chama kiendeshwe. Lakini utaratibu huo ubaya wake ni nini? Ubaya wake ni nini utaratibu huo? Marekani, Donald Trump ni bilionea. Bilionea. Alipokuwa anataka kugombania urais alianzisha crowd fundraising. Si mliona wote ni watu wakawa wanachanga. Chama cha siasa ukiwa na wanachama milioni 1 kwenye database yako, wakakupa shilingi 1000 moja kila mwezi, wanakuwa wanakupa shilingi bilioni 1 kila mwezi. Yaani ukiona tuna wanachama nafasi zaidi ya milioni 5, alafu tunashindwa kucollect bilioni 30 kwa mwaka, tatizo sio wanachama, tatizo hatujajenga culture ya kufanya fundraising kutoka kwa wanachama wetu. Unahitaji shilingi 1000 moja kwa wanachama milioni 5, upate bilioni 5 kila mwezi na bilioni 60 kila mwaka. Ukipata bilioni 60 ama bilioni 30 kila mwaka kutoka kwa crowds, na inawezekana. Watu walienda jela hapa nchi, viongozi wa chama hapa walienda jela, watu walichanga milioni 400 ndani ya wiki moja, wiki mbili, watu wakalipa faini. Maana yake ni kwamba unaweza ukafanya crowd fundraising. Inachotakiwa kufanya ni department serious ya finance, ambayo kazi yake sio kugawa pesa tu kwa wajumbe. Kazi yake ni pamoja na kufikiria namna ya kutafuta pesa. Mimi nimefikiria kwa mfano, na inapokuja mambo ya finance hautumii tu makada, una anti brain. Unachukua watu wenye uwezo, unawaambia sikiliza, kaeni hapa, mkiweza kuleta mkakati wa Chadema ku raise bilioni 30 kila mwaka kupitia crowd yake na wanachama wake na waumini wake na wafuasi wake, mtachukua 20% ya hiyo cash. Ukisema hivyo leo, Majid wa CRDB anaweza akaacha kazi CRDB akasema nipeni hiyo kazi. Kwa sababu Chadema wana watu wa ku raise fund. Na ukiweza kuendesha chama kupitia michango ya wanachama, huwezi kucompromise credibility yako, huwezi kucompromise integrity yako. Lakini hizi pesa ambazo zinakuja, unasikia fulani amesaidia, ametoa, lakini wanachama wengine wote, your purpose ya bunge ni nini? Mimi nimepata purpose ya bunge ni nini? Mimi nimepata shida nikiwa bungeni kuliko nikiwa nje ya bunge. Nimeumizwa nikiwa mbunge kuliko nikiwa nje ya bunge. Sasa unaposema kwamba huyu mtu hana pesa na hatumuungi mkono, hawezi kusaidia chama, maana yake unasema hivi, masikini yoyote nchi ama mtu yoyote nchi anayetoka katika mazingira ya kawaida hafai kuwa kiongozi. Haiwezekani. Actually ni mentality mbovu kabisa kujenga katika society yetu. Everything is possible. Huyu mtu mwenye wanachama wote hao, mwenyekiti mwanachama, database ya watu zaidi ya milioni 2, milioni 3 kwenye system, akiconvince database ile ikatoa shilingi 1000 moja kila mwezi, watu milioni 3 ni bilioni 3 kila mwezi, ni bilioni 36 kila mwaka. Utapeleka pesa mpaka kitongojini. Hakuna jimbo litakosa gari ya kazi, hakuna kata itakosa pikipiki ya kazi, hakuna. Kwa hatuwezi kutarajia kwamba hauwezi, hiyo sio pointi kwamba huyu asipewe kwa sababu hana fedha. Lakini nimesikia watu wanasema huyu ni mropokaji. Lissu anaropoka nini? Anaropoka kuhusu DP, anaropoka kuhusu DP World. Lissu anaropoka kuhusu masuala ya uchaguzi yalivyoendeshwa kiuni wa kina Mchengerwa. Anaropoka kuhusu rushwa. Ndio watu wanakuja wanasema tatizo la Lissu na Heche ni wakweli mno. Yaani kuwa mkweli mno is a problem katika nchi. Hekima ya kiongozi wa upinzani sio kukaa kimya wakati mambo yanaharibika.
Hekima ya kiongozi wa upinzani ni kupiga kelele kila wakati, wakati ya mambo yanabika. Kazi ya upinzani ni kupiga kelele, hakuna kazi nyingine, hakuna kazi nyingine. Kazi ya upinzani ni ku make noise. Ukiona jambo una make noise. Sasa huyu Lissu, kwa nini haya mambo asiongelee kwenye vikao vya chama? Nimesikia mambo mengine, kuna mambo yasiongelee yapi? Sasa kama Chadema kimeanza kwenda kwenye level hiyo ya fikra, CCM wana makosa gani kama wakimalizia mambo yao ya rushwa kwenye kokasi zao? Ya CCM wana makosa gani? Ikifika mahali wanachama na wananchi viongozi wa chama cha siasa chochote wakajua, watu wetu wakijua sisi kuna mambo tunayofanya ambayo yanakiuka maadili ni mabaya, wakijua na wakasema wakijua tutashambuliwa hadharani, hicho chama kitakuwa na viongozi waadilifu, kwa sababu mlinzi wa hao viongozi atakuwa ni mwananchi ambaye yuko makini. Nasema hivi mara nyingi, Chadema ikishika madaraka, attitude ya wananchi ikawa hii inayoiona, kwamba mnafikiri kuna mambo mabaya yanapaswa kusema tu kwa ndani, wananchi wakawa na attitude hii, Chadema inaweza ikawa kama Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio mifumo yao, wanakosea, wanaiba, alafu baadaye wanasema tukayaongee ndani. Nakubaliana kabisa na dhana ya kuna baadhi ya mambo ukiyaongea ndani, lakini hicho kilichoongewa nje kibaya ni kipi ambacho kinasema huyu ni mropokaji? Hicho kibaya, yani hicho kimoja kilichoongewa nje ni kipi kinasema huyu ni mropokaji? Lakini unaropoka juu ya nini? Mimi kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa pengine nimeropoka kuliko mtu yoyote. Nilikuwa naropoka kwa sababu maiti zilikuwa zinaandikishwa kama wapiga kura. Nilikuwa nafanya press conference Jumatatu, nafanya Jumatano. Mtu mmoja akaniambia, mheshimiwa, watakuzoea. Nikasema sina shida wakinizoea. Shida yangu ni kwamba nikikaa kimya maovu yanaendelea kutamka. Faki hapa ya kuropoka. Chama cha upinzani ambacho kinataka kutoa serikali madarakani, kazi yake ya msingi ni kupiga kelele. Kwa kama Lissu ni mropokaji, maana yake Lissu ni mpiga kelele. Chama cha upinzani kinataka mpiga kelele, sio mtu aliyetulia. Kinataka mpiga kelele. Taki kabisa mpiga kelele ambaye atasaidia nchi vitu kujulikana. Inatakiwa sisi tujue kwamba kuna jambo Chadema wakilijua tumekufa. Chadema wajue hivyo, CCM wajue hivyo, IGP wajue hivyo, mkurugenzi wa usalama ajue hivyo, Rais Samia ajue hivyo, na mawaziri wake wajue hivyo, kwamba kuna jambo Chadema wakilijua watalipeleka kwa umma, watalipeleka kwa umma. Na ikishafika hapo kwamba watu wakaogopa jambo likifika kwa umma, na siku hizi ni tofauti na zamani, social media imesaidia sana. Sasa ukiangalia hata hoja za kwa nini Lissu hafai hazina mashiko, hazina mashiko. Huyu mtu tulimwamini kuwa rais, tulimwamini kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, rais mnaelewa maana yake. Tulimwamini, tukamfanyia kampeni nchi nzima. Hakuna miaka mingi toka tumemwamini. Na hapa Mungu ni shahidi. Ama maneno kama anasema uongo, wazazi wangu wafe na watoto wangu wote wafe. Kaniambia zaidi ya mara 5 kwamba amechoka, anataka kuachia chama hichi. Nikamwambia mwenyekiti, umepanga successor? Akasema kwenye democratic, kwenye democratic process katika multi party huwezi kupanga successor, watu wanaibuka, wapiga kura wanaamua. Sasa Lissu kaibuka, kaniambia maneno mimi mwenyekiti kabisa, na hata nikaongea siku moja, ndiko mimi na Reg Munisi, mwenyekiti akarudia hilo neno Moshi Kizi Hotel, tumetoka kwenye operation helicopter, akasema nimechoka, nafikiri mnahitaji kunisaidia kazi hii, mnahitaji kunisaidia kazi hii. Na mimi nikasema kimoyomoyo, sijui ninyemelei kazi, lakini sema nikinyemelei kazi, akasema ametoka mdogo kaka yake kamleta mdogo wake. Mngesema nyinyi, unaona Wachaga, mngesema nyinyi, nawajua nyinyi, mngesema nyinyi. Nikamwambia mwenyekiti, umepanga successor? Akaniambia mimi sijapanga successor. Kwenye multi party democratic upangi successor. Unaacha nini process? Sasa process imejichuja. Na hatari kubwa ambayo naiona ndani ya chama ni kwamba huku chini kote demokrasia iko sawa, ila ukifika kwenye nafasi ya mwenyekiti demokrasia kidogo inakuwa na shida. Sasa hivi kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba Sasa hivi kinachotokea ni kwamba mnaona fujo zinazoendelea mitandaoni. Mnaona media yenyewe ambavyo mmekuwa lobby. Mmekuwa lobby sana. Nyie kwenye serikali ya mitaa mlikuwa mtuiti nyie kufanya vipindi maalum. Sasa hivi mnatuitia vipindi maalum asubuhi, mchana, usiku. Yaani mnawajua makada kwa majina, mnawaita, wanavaa na suti, wanakuja, mnatengeneza na madawati. Ule mkakati wa serikali ule. Ule mkakati wa serikali. Yaani kwamba na unafanya makusudi, unafanya makusudi ili tuendelee kunyukana. Unashangaa Wasafi wanakuita na wenyewe kaa. Na wewe nani kaa? Unashangaa kada ametolewa Serengeti huko, kesho kutakuwa na mdahalo. Mdahalo wa nani tena? Unasikia huyu na huyu. Unasikia Clouds wanaita watu, Star TV wanaita watu, TBC wanaonesha show live kabisa. Unajiuliza haya mambo mbona kwenye uchaguzi wa nini wa serikali ya mitaa wakati uhuru unafanyika, mbona tukupata hiyo platform? Mambo yanachochewa. Sasa mimi ushauri wangu ni huu. Ushauri wangu ni huu. Mwenyekiti amefanya kazi kubwa sana Mbowe. Hakuna anayebishi. Amekaa kwenye chama akiwa kijana mdogo kabisa. Maisha yake yote ya ujana ameyapotezea kwenye chama. Naelewa hoja moja kwamba yeye ni mwasisi wa chama hiki. Mdogo kabisa, na ndio nafikiri mwasisi waliobaki wachache kabisa ni mwenyekiti Mbowe. Na amesapoti chama kwa njia mbalimbali. Pengine wanasema ni, na mimi naiona hiyo kwamba ningekuwa yeye ningesema hivi. Mbona hawa hawana shukrani na commitment ambayo nilifanya? Wanataka kunitoa. Na ukiangalia maneno ambayo wameendelea, hata mimi ningekuwa Mbowe, ningewaza kama Mbowe. Hapana, lazima nigombanie. Kwa sababu stage aliyofika ni kwamba akitoka hapo alipo akasema sigombanii, kutakuwa na fikra kwamba amekuwa wamemuexit kwa sababu ya tuhuma za corruption. Sijui kama mnanifahamu waandishi wa habari. Kwa hiyo anasema hapana, hata kama nilikosa kugombania, lakini sio utaratibu wa kumuondoa mwasisi katika chama. Maneno yamekuwa mengi, nimeshambuliwa sana mtandaoni. Hebu let me fight for my ego. Naelewa hiyo engo. Naelewa hiyo engo ambayo anaweza akawa anapitia. Kwamba anaweza akawa kabisa hataki. Lakini anaona ameshachafuliwa sana. Ameshakuwa alive sana na masuala mbalimbali machafu. Akitoka maana yake anasema legacy yangu nita drop. Na ndio maana ukimsikiza kila mara akiongea unasikia tukimaliza uchaguzi tutakuja pamoja. Kuja pamoja maana yake let me clear kwanza my history and my legacy. Lakini anaweza ka clear very easy. Very easy. Ana swallow pride. Anamwita anagombea wewe, wanaitwa wazee. Wanakubaliana, wanaongea. Na walikutana na baadhi ya wazee, nilisikia mimi sikuwepo. Walikutana wakaongea na Lissu akampa ofa. Mwenyekiti, mimi nikutengenezee umma kuelekea 2025, wewe chukua fomu ya urais. Mimi nisiguse fomu ya urais. Mimi nisiguse fomu ya urais. Wewe Lissu, wewe mwenyekiti chukua, mimi nikutengenezee umma. Nafikiri hiyo proposal pengine hakuiaccept. Akaomba, akakaa. Mliona wanachama wamekwenda kumshauri kutoka sehemu mbalimbali nyumbani kwake, kaenda na bodaboda wengi, wakaambia mwenyekiti gombania. Ukija kukutana na surprise ya wananchi pale, akasema nimewasikiza wanachama, nimesikiza familia yangu, lakini familia yangu inataka nipumzike, lakini wanachama wanataka niendelee. Mwenyekiti amewasikiliza wanachama. Mimi ushauri wangu mwenyekiti, msikiliza familia yako. Familia yako iliongozwa na Mwenyezi Mungu kukuambia upumzike. Mwenyekiti akipumzika atakuwa mjumbe wa kamati kuu wa chama wa kudumu mpaka siku atakayofariki. Kwa maana yake ataendelea kuofa msaada wa mawazo. Kama hiki chama ni mtoto wake amekuwa nacho, hata acha kianguke. Atakuwa kwenye kamati kuu. Kamati kuu ndiyo ambayo inafanya kazi kwa niaba ya mkutano mkuu na baraza kuu. Maana yake atakuwa kwenye kamati kuu. Tukiona makamu mwenyekiti ambaye sasa atakuwa ni mwenyekiti anafanya mambo ambayo sivyo ndivyo, kamati kuu itachukua hatua. Lakini ukisema kwamba Lissu akipewa chama kitakufa, mimi ushauri wangu ni bora chama kifie kwenye mikono ya mtu mwingine kuliko chama kifie kwa mwenyekiti. Ni bora. Yaani mimi ningekuwa mwenyekiti mimi, ili kulinda heshima yangu na commitment yangu ya miaka 30, kuliko chama kifie kwangu mimi ambaye nimejenga legacy kubwa, nitaruhusu iko chama kifie kwa mtu mwingine. Lakini swala la msingi ni hili. Nasema bila mwenyekiti, wengine wanamuita Alpha na Omega. Bila mwenyekiti chama hiki kitakufa. Sasa tufanye hivi, mwenyekiti anakufa. Mwenyekiti anakufa. Wajumbe hawaji da kupiga kura. Yaani tuseme kesho mwenyekiti anakufa. Au anaumwa, si binadamu, mwenyekiti anaumwa.
Mwenyekiti anaumwa tu, anaumwa, anashindwa kufanya kazi, anaenda anashindwa kufanya kazi. Watu wangapi walikuwa wazima leo ukasikia jana ameenda kitandani, ameshindwa kwa, anaumwa, anashindwa kufanya kazi, ama anafariki, ni binadamu, anashindwa kufanya kazi, chama kitakufa. Kwa hata kwamba bila mwenyekiti chama hakiendi, wajumbe wa kamati kuu na chama kizima lazima kitazame kama hiyo notion ni notion sahihi. Na ndio haya mambo anasemaga CCM, bila CCM nchi itaingia kwenye machafuko. Na CCM kwa notion hiyo uchaguzi wote unaokuja wanaiba, wanasema hawa hawako tayari, wataingiza nchi kwenye machafuko. Kwa hiyo kija uchaguzi wa serikali mtaa wanaiba, uchaguzi mkuu wanaiba, kwa sababu bila wao nchi itaingia kwenye machafuko. Ni hivi, chama kinaweza kikapitia katika mazingira magumu at the beginning, lakini I can guarantee, kwa sababu chama kinaendeshwa na vikao, stabilization itapatikana. Lakini chama ni nini? Chama cha siasa. Chama cha siasa ni umma. Mwenyekiti angalie public views inasema nini. Mimi na hili jambo naliona la ajabu sana. Naliona la ajabu sana. CHADEMA imekuwa ni chama kinachotegemea mitandao ya kijamii kuliko chama chochote. Na CHADEMA imekuwa ikisaidiwa na mitandao ya kijamii kuliko chama chochote. CHADEMA leo wanapataga coverage ya hizi online TV zina coverage kubwa sasa hivi kuliko hata hizi mainstream media. Kabisa. Ukifanya research, mimi Twitter yangu na 1.1 million followers. Karibu 1.2 million followers. Kuna saa nikitweet Twitter moja nakuta na engagement ya watu 300,000 wametazama Twitter. Gazeti la Mwananchi kwa siku ama Nipashe labda linatoa kopi 10,000. Maana yake kopi 300,000 ni kopi za mwezi mzima. Mimi napata engagement ya 2 hours ya watu 300,000 kwa 1 hour nikitoa kitu, na watu wana screenshot. Waki screenshot unaona wanapeleka ile screenshot ile message. Mama yangu yuko kijijini ana smartphone. Mama yangu anaona Twitter yangu anipigia simu, sasa mbona umeandika hivyo? Si watakushika tena. Manake ni kwamba Twitter moja yenye engagement hata watu 50,000 inaenda kwenye screenshot, inaenda kwenye WhatsApp group na watu wanaziattach, nyie social media mnazitouch, watu milioni 20 wanaweza wakaona kwa dakika moja. Na ndio maana serikali jambo likifika kwenye social media huwa wanataka wamalizane nao mara moja. Serikali ina mfumo sasa hivi hapa. Alifunga Magufuli. Na mimi niliambiwa kuna mtu mmoja alikamatwa, kiongozi wa dini. Alivyoenda aliitwa na polisi kama leo. Kesho yake ameenda wakakuta serikali imetukanwa na watu milioni 5,700,000. Yaani watu waliotukana sisi serikali na kuizalisha juu ya kitendo hicho cha kumwita mtumishi wa Mungu. Instagram aliyeita maandamano, jeshi lilitolewa ndani kuja barabara. Na sisi tulisema tunaunga maandamano ya ukuta, mnakumbuka? Mwenyekiti wetu akafuatwa na viongozi wa dini, akaambiwa Magufuli amedhamiria kufanya kitu kibaya. Maandamano yalikuwa yanaitwa kwa Instagram. Juzi Maria ameshikwa, pressure dakika 10 kwenye social media akawa released. Kuna watu wanakamatwa usiku. Nachosema ni nini? Ukiona chama cha siasa kinaanza kudharau nguvu ya social media, hicho chama kuna watu washauri ambao wamekizunguka. Kuna nguvu kubwa sana katika social media. Sasa mimi nikiposti kitu, Lienda akaretweet, Kubenea akaretweet, John akaretweet, John ana wafuasi, wewe una wafuasi, uka screenshot, wakapeleka Facebook, wakapeleka Instagram, ikaenda kwenye Telegram, ikaenda Signal, ikaenda wapi? Habari moja nyeti inakwenda mpaka watu milioni 20. Gazeti la sasa hivi, gazeti moja hivi nikilishika mimi nikaingia nalo chumbani, hilo gazeti haliwezi kutoka chumbani kwangu. Likitoka chumbani kwangu labda limekuwa kufikia uchafu. Lakini nikitweet kitu, hicho kitu kinafika Marekani, kitafika New York, kitafika Lisbon, kitafika Frankfurt, kitafika kila mahali. Kwa mimi namshauri mwenyekiti azingatie maoni ya wananchi yaliyoko katika mitandao ya kijamii. Wanamtazamaje sasa katika nafasi? Inawezekana kabisa bado ana uwezo, ana credibility, ana nguvu, ana passion na ana ndoto kwamba ndoto yake yafika pale alipokuwa anataka. Lakini akiwasikiliza wananchi, akawasoma wananchi, akaangalia review, ataona watu na mtazamaji. Zenda akitoka akasema nimewasikiliza, nimefanya observation kubwa ya kutosha, mimi naona nitapumzika, nitakisaidia chama kwa njia nyingine, na mwendozi Mheshimiwa Lissu kuwa mgombea wa chama. Heshima yake itakuwa kubwa katika nchi hii. Sasa tukipuuza hayo maoni, uchaguzi tukaenda kesho kutwa pale. Bali mmemaliza, mko kwenye uchaguzi, akashindwa, legacy yake itakufa siku ile. Legacy yake itakufa. Kutakuwa na shangwe ya kumwangusha muasisi. Na mimi naona hii ni hatari kwa ndugu yangu. Lakini akishinda, lakini uchaguzi ukalalamikiwa, nasikia wanasema pale kutakuwa pako live, ule uchaguzi utakuwa uko televised. Nafikiri TBC mtasaidia kama mko hapa. Utakuwa uko televised. Ule uchaguzi utakuwa uko televised. Amini, uhuru wa uchaguzi sio siku ya uchaguzi. Uhuru wa uchaguzi ni process ya kwenda kwenye uchaguzi. Sio siku ya uchaguzi. Uhuru wa uchaguzi ni process ya kwenda. Je, sasa hivi matendo huko kwa wajumbe yakoje? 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 Mimi namfanyia kampeni Lissu kabisa, namfanyia kampeni na mtamsaidia kwenye hii kampeni. Tamsaidia. Nimesema tena nitakuwa na wakati mgumu kwa kakangu kama hatanielewa, lakini nina uchaguzi mkubwa zaidi wa kuchagua demokrasia dhidi ya utamaduni wetu. Yani demokrasia, yani hili ninalosema kwangu is tight. Naomba mnielewe, it's very tight. It's very tight. I know how our network inafanya kazi nyumbani. It's very tight. Mamangu anaweza asinielewe. Babangu anaweza asinielewe. Na kuna mtu mmoja ameenda hadi kijijini kule, kiongozi mmoja Kilimanjaro. Akamwambia mama Lema, mwambie asimwache kaka yake. Kaka yake akishinda, Lema atakuwa kwenye wakati mgumu kweli. Anaweza hata akapoteza hiyo nafasi yake agombania ubunge. Let me put clear. Let me put clear. Sifanyi kazi harakati kwa kiongozi. Nafanya kazi harakati kwa sababu nataka future ya wajukuu na wajukuu na wajukuu wa nchi waje wawe na maisha better. Maisha ni mafupi sana. Hata hapa leo wote mlioko hapa, baada ya miaka 50 ijayo, 60 ijayo, hampo wote nyinyi hapa, including myself. Sifanyi kazi. Na ili kuthibitisha hilo kwamba sifanyi kazi ili niwe mbunge. Yaani maana yake nafanya harakati zote miaka 5 na kwenda jela nakimbiza familia kuja kuvizia kuwa mbunge kwenda Dodoma. Honestly jamani, tusizalishane hivi. Yaani kwamba pilika zote hizi ni kwamba nataka mbunge. No, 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 no. No, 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 no. Sio hivyo. Na ili kuthibitisha hilo, na ili msianze kujipanga kwamba huyu sasa ameenda kinyume na ndugu yake, ndugu yake akishinda tu hatutampa nafasi ya ubunge. Sitagombania ubunge wa Arusha mjini. Alafu nitaendelea kuwa mwanaharakati huru. I want to put very clear. Yani I want to put very clear kwamba sitagombania ubunge wa Arusha mjini mwaka 2025. Ili mjue na kwamba leadership is not a title, na kwamba siishi kupigania madaraka. Hii struggle naifanya kwa sababu it's my calling. Ni kama uinjilisti kwangu. Kwa wale mlioenda kwa mama kule, hata ngoja niwape amani ya kwamba namuunga mkono Lissu na mwenyekiti akishinda sitagombania ubunge Arusha mjini. Sitagombania ubunge Arusha mjini. Ili msifanye mipango sasa ya kuanza kuharibu lile jimbo, lakini atakaye gombania lile jimbo nitamsaidia kuongea, nitamsaidia rasilimali, lakini sitashiriki uchaguzi ambao hauna reforms, ila nitashiriki reforms zozote za chama chetu. Mimi sio kiongozi, nimesema yakiitwa maandamano ya kudai tume huru na katiba mpya, nitakuwa mbele kuliko wao. I want to show them kwamba my commitment is not my life, my commitment is the future of this country. Nitakuwa mbele. Yakiitwa maandamano ya kudai tume huru, nitakuwa mbele. Nitakuwa mbele. Na nikigundua kwamba mimi kuwa mwanachama wa chama hiki kwa maamuzi haya ambayo ni very democratic yataleta itawakwaza, nitakuwa mwanaharakati huru kama nyinyi. Nitasema sina chama, lakini kamwe I will never work with CCM. I will never work with CCM. Mimi napenda kuropoka. Yaani si Sasa mheshimiwa, platform yako ikoje? Jamani, Maria Sarungi sio mjumbe wa kamati kuu. Fatuma Karume sio mjumbe wa kamati kuu, Madereka sio mjumbe wa kamati kuu, Kubenea sio mjumbe wa kamati kuu. Hatusemi kwa sababu tuna title, tunasema kwa sababu kuna hitaji la kusema. Ndio maana CHADEMA ina wajumbe wa kamati kuu wengi zaidi ya 30 na lakini wanaosikika kusema ni wachache, kwa sababu kusema na yenyewe inahitaji ujasiri. Huo ujasiri mimi bado nao na nitaendelea kusema. Na naomba waandishi wa habari tukiwaita mjue tuna mambo ya msingi ya kusema na ninyi. Kwa hiyo waandishi wa habari, mimi nimekuja kumsupport Lissu.
Na kuanzia leo nitaweka boots on the ground. Tamtafutia kura. Na ushauri narudia kwa kakaangu, amwachie Lissu chama. Na nione proxy wake au marafiki zake. Hakuna mtu ni rafiki wa mwenyekiti kama mimi. Mimi ni mdogo, mimi yeye ni kaka yangu. Tunafahamiana vizuri, ananijua vizuri sana na mimi namjua vizuri sana. Niwaombe wapambe, msinifanye niite press conference nyingine. Msinifanye niite press conference nyingine. Chukulieni kama hili ni tendo langu la kidemokrasia. Na mimi wanaongozwaga na Mungu. Kabisa, naongozwaga na Mungu. Msinifanye niite press conference nyingine. Msinitukane kwa sababu ya kumuunga Lissu mkono. Msinizalilishe. Mkifanya hivyo mimi naweza nikaamua kuja kujibu taifa kubwa ambayo itakuwa mbaya, tagombana na ndugu yangu. Nisaidieni mimi nisigombane na ndugu yangu. Nisaidieni mimi na ndugu yangu tukukutana Machame Krismasi tushikane mkono. Na yeye aelewe na familia zetu zielewe. Mke wangu hatajisikia raha leo. Aliuliza why? Itakuwaje? Nyumbani itakuwaje? Krismasi sasa itakuwaje? Mnafahamu mambo ya Wachaga. Itakuwaje kule mgombani? Wamekuja kaka zangu nyumbani. Lalembe, itakuwaje? Si angalau ukae kimya. Sasa nikikaa kimya na mnaandika naona. Huyo anakaa kimya kwa sababu Mchaga. Nawaona nyinyi, nawaona mimi sinawaona. Huyo anakaa kimya kwa sababu ni Mchaga. Sikiliza, sina mipaka ya ukabila katika kazi hii. Mimi nimekuwa mbunge Arusha mjini kwa kura za watu wote. Nimechangiwa na watu wote. Nimetoroshwa nchi hii na watu wa kabila zote. Nimesaidiwa kuwa salama leo na makabila yote na watu wote. Mipaka sina boundaries. Yani sina hiyo kitu. Nikaa kimya. Sasa nisiposema unakuwaje neutral? Yani mimi kabisa nakuwaje neutral? Eti mheshimiwa endelea kuwa neutral. Mimi siko neutral. Kwenye hili mimi siko neutral. Kwenye hili tumsaidie Lissu. Na wajumbe na waomba huko mikoani. Kanda zote wajumbe na waomba. Kanda zote wajumbe na waomba. Njooni mpigie Lissu kura. Ninafahamu kuna mambo yanaendelea. Nafahamu kuna mambo yanaendelea. Sasa sema mimi nakijua chama hiki. Nimekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa miaka mingi sana. Nimekuwa mbunge na connection nchi nzima. Napigiwa simu nchi nzima. Naongea na wajumbe. Wajumbe ni hatari sana. Ni hatari sana. Tumesikia mahali Kigomo kuna mtu amepita anasema anajaribu kutipu hela, anatafuta nafasi ya juu ya chama. Wajumbe, nikiwaambia sina uhakika kama nikiwaambia wakiwapa chakula msile, wakiwapa maji msinywe, wakiwapa pesa msichukue. Sina uhakika kama wajumbe wanaweza wakalizingatia kwa kina. Ila anachosema hivi, ukiona mtu anataka kununua uongozi ambao una mshahara, jua kuna mahali analipwa mshahara kwa ajili ya huo uongozi. Ukiona mtu ananunua uongozi, ukiwa mwenyekiti wa CHADEMA ama kiongozi wa CHADEMA au mjumbe wa kamati kuu, hauna mshahara. Hauna mshahara kabisa. Ni risk, I mean, kuwa opposition is a risk work. Yaani wewe unakuwa na adui na utaalamu wa taifa, unakuwa na adui na rais wa nchi, unakuwa na adui na bunge, unakuwa na adui na IGP. Hata mtu anatoaje hela kununua uadui na IGP? Kununua uadui na Rais Samia? Ukiona uchaguzi kwamba na wajumbe mkikubali kupewa pesa mkapiga kura kwa sababu ya ushawishi wa pesa, jambo la msingi ni Chama cha Mapinduzi ni sahihi kuendelea kutawala nchi kabisa, ni sahihi. Tofauti yetu na CCM, waheshimiwa wajumbe, isiwe rangi za nguo. Tofauti yetu na CCM iwe ni matendo, sio rangi za nguo. Sasa naambiwa kuna makambi yametengenezwa Morogoro, yametengenezwa Dodoma, tumeshaweka vijana kuyafuatilia hayo makambi. Hebu niambie, unamchukua mtu baba mzima kabisa kama mimi na ndevu kabisa hivi zina mvimvi zina mabu hizi, unamweka ndani kwa siku mbili, unakuja kumchukua unamleta kwenye ukumbi wa kura. Kama CHADEMA kina wajumbe wa aina hiyo ya kwamba wanaweza wakapiga kura kwa influence ya pesa na sio utashi na uelewa, Then tuna tatizo kubwa kama nchi. Chama cha siasa cha upinzani mnatakiwa mnakuwa na karakta ya viongozi wenye values kiasi cha kwamba akiona bunduki anaifuata, anasema moyoni, hata nikifa na kufa kwa sababu napigania cause. Hata usipojenga wanachama wa aina hiyo na viongozi wa aina hiyo, kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba wale wajumbe wale, na chama kielewe, viongozi wa chama waelewe, pande zote mbili, upande wa Lissu uelewe na upande wa mwenyekiti Mbowe uelewe, wale wote kampeni team zake. Mkitumia fedha kuwafanya wajumbe wawapigie kura, tutakapokwenda kwenye uchaguzi mkuu hawa wajumbe watageuka kuwa mawakala wa kura, ama hawa kule, sababu wajumbe ni pamoja na mwenyekiti wa wilaya na katibu wa wilaya. Ukimshawishi kiongozi wa chama wilaya kwa shilingi 50,000 ama 100,000 akupigia kura, unaua misingi na values za viongozi. Unaua misingi na values za viongozi. Sasa wale viongozi watakuja kuwa mawakala wako. Sasa mimi nagombania ubunge na Kubenea. Kubenea amejua wajumbe wao, ukiwapa 100,000 wanalegea. Kubenea anaweza akaamua kununua vituo 100 vya kura, kituo kimoja milioni milioni. Mimi ukiniambia kuna mawakala 100 Arusha mjini, nikiwapa milioni milioni wanaweza wakaachia matokeo, naweza nikaona ni deal, kwa sababu ni milioni 100 tu. Uchaguzi Arusha mjini ushinde ubunge unatumia mpaka milioni 300 400. Kwa hiyo nikiweza kutumia milioni 200, kama nawaza vibaya, kama naona rushwa ni njia, kununua vituo 200, I mean it's a easy game, it's a deal. Hasa wajumbe wanaofundishwa kwamba kuchagua kunaenda sambamba na rushwa, hawa wanakwenda kuwa mawakala wetu, ni viongozi wetu. Lakini unatengeneza watu wenye passion ya kiwango gani? Kwamba unamuita kwenye maandamano. Sasa tuna reforms hapa kesho kutwa. Tumesema no election, no reforms. Unajua maana yake nini? Maana yake mwaka huu noma inaanza. Sasa hao watu ambao leo unawashawishi kukuchagua kwa hela, kuna siku kuita maandamano watataka posho. Sasa hii maandamano yawe na pressure, unatakiwa uwe na watu milioni 1, watu 100,000, watu 100,000 wakitaka posho ya shilingi ya shilingi 100,000 wanatakiwa na bilioni 10. Utaweza hiyo kazi? Maana yake tunaua passion na spirit. Mimi ndio muasisi wa msemo komaa kamanda. Mimi sipigwagi nyundo na wanachama kule. Mheshimiwa unatoaje komaa kamanda? Mheshimiwa komaa kamanda. Kwa sababu kuna spirit ya kuna aina ya spirit ukishapandikiza kwa wananchi, kwa viongozi, ina replicate chini, inashuka chini, inashuka chini. Kwa hiyo niwaombe wajumbe popote mlipo, mnaonisikia na mtanisikia, najua mtanisikia. Njooni mfanye maamuzi. Yeyote anayeshawishi kwa pesa, anayetaka kuwafungia, anayewapa chakula na fedha, chukueni. Mkishachukua njooni kwenye uchaguzi. Chinja man. Kwa sababu jua tu amepata wapi pesa. Yaani kapata wapi pesa za kununua kura? Ananunua kwa ajili gani? Kwa nini ananunua matatizo? Kwa sababu kuwa kiongozi wa chama cha upinzani ni matatizo. Kwa nini ananunua matatizo? Anapata wapi pesa? Yaani mtu anataka kuwa makamu mwenyekiti, kwa nini ananunua kura? Kwa nini ananunua kura? Kwa nini ananunua kura? Na vile vile naomba wajumbe watakapokuja kufanya uchaguzi wamchague Heche, John Heche. John Heche. John Heche kuwa makamu wetu wa mwenyekiti. Mimi ningekuwa na mamlaka ya kichama kabisa, yale mamlaka ya kichama, Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa CHADEMA leo. Mimi ningekuwa naweza nikashawishi mamlaka ya kichama, Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa CHADEMA leo. Heche alisema, na mimi narudia, katufikisha hapa yeye. Na ndio tukaanza kuona chama kinaporwa hiki. Hiki chama kinaumizwa hiki. Hiki chama kinaumizwa hiki. Hiki chama kinaumizwa, na ndio Lissu akaamua kufanya maamuzi ya kuchukua fomu kulinda chama. Lissu amefanya maamuzi ya kuchukua fomu kwa sababu tumekuwa na mashaka kwamba chama akiendi vizuri. Nimesikia kuhusu diaspora, nataka niwatetee diaspora. Hivi kweli leo chama hiki ni cha kuwasema vibaya diaspora? Diaspora manake nini? Diaspora manake nini?
Diaspora maana yake ni watu wanaoishi nje ya nini? Ya nchi zao. Mwenyekiti alikuwa jela. Mimi na diaspora tukaorganize maandamano Washington, New York. Hata kama walikuwa watu 60, lakini walipeleka message. Hawa watu pengine watarajia hata siku moja kula mezani kwa mwenyekiti. Heshimuni hawa watu. Mimi nikiwa Canada, mwenyekiti akiwa ndani, tumefanya mkutano na maseneta Marekani. Nika raise fund kupitia diaspora. Tukamkatia, tukampa Lissu ticket na accommodation kuja Marekani, tukafanya vikao na maseneta na wa diaspora wakiwemo kina Libe kuweka shinikizo. Tuliweka mashinikizo mengi, tulikuwa tunamsafirisha Lissu kwa pesa diaspora, nenda Ujerumani, nenda Uingereza, nenda wapi, kaongea na mabunge, kaongea na watu. Mimi nimekutana na diaspora karibu wote wa Canada, naongea nao kuhusu hali ya kisiasa nchini. Hao watu wamesaidia mwenyekiti kuwa wazi. Hao watu waliandika barua kwa wabunge wao kwamba pigeni kelele Tanzania kwa maseneta kwamba wamemkamata mwenyekiti wa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani yuko jela kwa tuhuma za uongo. Hao watu ni watu wema, wanatakiwa kupigiwa makofi, sio kutukana wala kudhalilishwa. Na wanapojali, wanapoona mambo yako sawa, wanapojali, wanapoona mambo yako sawa, msione kama ni maadui. Maria huyu ambaye anashambuliwa, mimi Liberatus na Maria tumeweka picha zetu kwenye GoFundMe kuchanga pesa kwa ajili ya mawakili wa mwenyekiti. Tukapata karibu dola 16,000, mawakili wakatumiwa. Huyu Maria alipotofautiana na sera zetu na mambo yetu, au adui, kwa sababu kuna siku tulipokuwa na shida alikuwa msaada. Maria amefanya movement nyingi za kiharakati international kusaidia issue mwenyekiti kuwa wazi. Nyie waandishi wa habari mmepiga kelele sana kusaidia mwenyekiti kuwa wazi. Diaspora wametoa fedha nyingi kwenye chama hiki. Wakina Pambano wamesaidiwa kufanya harakati za katiba, Bawacha wamesaidiwa. Diaspora walikuwa wanasababisha mambo mengi kutokea. Wakati tunaanzisha Join the Chain, diaspora walitoa almost initial capital ikatumwa Tanzania karibu milioni 20. Wakatuma za kompyuta. Leo mnawatukanaje? Kwamba yeyote anayepishana sisi ni adui yetu. Dr. Slaa leo amekuwa adui. Wanasema kwanza huyu alienda CCM. Sasa hivi anajifanya anaipenda Chadema. Lowassa hakwenda CCM, Lowassa alikuwa CCM. Tukamfanya kuwa rais. Itakuwa ni vigumu, itakuwa rahisi sana kumsamehe Dr. Slaa kuwa mwanachama wetu. Na mimi nitamshauri Lissu, akishinda chama amteue Dr. Slaa kuwa mjumbe wa kamati kuu, tumsamehe kila kitu, tuanze upya. Kama tuliweza kumchukua Lowassa kutoka CCM tukamfanya kuwa presidential candidate, tunashindwa kufika kwenye compromise table na Dr. Slaa. Kwani hatukumuuzi? Alikuwa na ndoto zake za kuwa rais, je, ikachanjia hewani. Kwa hiyo unaweza ukachukua emotion zake zilikuwa ile. Ni kweli amekiandika chama vibaya, ni sawa, ndio hayo atakayeomba msamaha. Lakini je, sasa hivi anafanya kazi ya maana? Sasa leo yuko jela nafikiri, yuko mahabusu. Yuko mahabusu. Nafikiri ataachiwa labda baada ya uchaguzi huu wa Chadema, ataachiwa uchaguzi wa Chadema ukisha. Maybe naomba Mungu aachiwe mapema kwa sababu anaweza akasaidia baadhi ya kura kuja kwa Lissu. Nafikiri ataachiwa baada ya uchaguzi wa Chadema. Na uhakika ataachiwa baada ya uchaguzi wa Chadema. Ataachiwa uchaguzi wa Chadema ukisha leo. Dr. Slaa kesho yake hakimu anaweza akamwachia bila, akamwambia jizamini mwenyewe. Kabisa na kuhakikisheni. Anaweza akaachiwa baada ya uchaguzi wa Chadema, ataambiwa jizamini mwenyewe. Lakini leo anaumia, lakini unamuona anatetea vitu vingi sana kuhusu human rights. Kwa hiyo niseme waandishi wa habari ni kwamba mimi narudia tena, nimekuja kusema kwamba namuunga Mheshimiwa Lissu mkono, na ushauri wangu kwa kaka Freeman Mbowe, msaidie Lissu kuwa mwenyekiti bora. Kama una mashaka na leadership yake, njoo weka hiyo ingredients ya salt pale, kwa sababu utakuwa ni mjumbe kama tu tuende mbele. Na msingi wangu unajengwa na ile opinion. Mimi sina kinyongo na wewe kakaangu kabisa. Tukutana Machame tusalimiane, lakini ikiwa itashindikana hata kusalimiana kwa sababu ya msimamo huu, nikwambia ukweli kabisa, sitajali sana, nitaendelea na maisha yangu kama kawaida, lakini nitaumia sana kama tutakutana migombani, tutakutana misibani, tutakutana kwenye harusi, tunao sherehe za watoto, alafu tushindwe kusalimiana. Lakini ukweli kabisa na kuomba msaidie Lissu Kuwa kiongozi wa chama hiki, amepay sacrifice kubwa kama ambavyo umepewa sacrifice kubwa. Na kuna maneno yanasemwa hapa, watu wamesacrifice, acha bana, watu wametumikia chama miaka 30. Unajua kuna utumishi mwingine umesababishwa pia na umri. Mimi ningetaka, maana nianze miaka 30 iliyopita, ningeanza miaka 30 iliyopita labda ningekuwa na miaka 10, ningeanzaje shughuli za chama? Hata mama asingeniruhusu. Mimi nimeanza miaka 20 iliyopita. Amini kama kuna mtu amesacrifice kuliko watu wengine, sio sisi tunaoishi, ni wale ambao wamekufa. Mawazo hakuwahi kuwa mbunge, Deus Soka hakuwahi kuwa mbunge. Sasa tukianza kusema nani amesacrifice more, Ben Saanane amesacrifice more. Familia ya Ben Saanane imesacrifice zaidi kuliko mtu yote kwa chama hiki. Mimi nimesacrifice, nimekwenda jela, nimekimbia nchi. Nimekimbia nchi lakini sijakimbilia Kateshi. Nimekimbilia Canada. Nimekimbia nchi. Nimekuwa mbunge miaka 10. Mimi na benefits za kuwa mbunge. Mimi nimepata faida kwa mbunge. Mimi nimepata hela kwa mbunge. Mimi nimepata connection ya kibiashara kwa mbunge. Mimi nimepata contact kwa mbunge. Kwa hiyo tunaposema tumesafa, wale ambao tumeshakuwa wabunge, tutaje na benefit ambazo tumezipata wakati tunapigania kazi. Ni muhimu sana kuwa tu mgombea urais. Hata ukifa hujapata urais, umeleta heshima kubwa sana katika familia yako. Yaani baba once upon a time aligombania nini? Mimi watoto wangu kuitwa tu baba wao alikuwa mbunge, kuna ego wanayo. Kuna ego wanayo katika maisha. Na hiyo ego inaweza kuwafanya wasio wajinga ama waka dream big kwamba dad can, sisi we are coming from, yani mimi na benefits za ubunge. Benefit number one, my kids feel the benefit kwamba wakiwa wanasema na sasa baba yetu alikuwa mbunge for 10 years, is a human rights activist, wanapata breakthrough. Mtu asikudanganye, ukishakuwa mbunge familia yako ina breakthrough inazo. Pata mbunge tumepata posho. Kwa ni kweli tumepatia mateso, walio sacrifice zaidi sio sisi tunaoishi. Deus Soka hajafanya hata birthday ya miaka 35. Hajafanya birthday ya miaka 35, yule mtoto amekufa. Na alituamini sisi. Tunaambia go young man, msiogope. Zungusha ngumi, zungusha ngumi, zungusha twende. Ukiona polisi, ukipiga risasi kanyaga maiti. Watoto tukawa mentor. Wakawa madness about justice, madness about righteousness. Wameenda mbele, wamepigwa risasi. We must mean this business. Kama hatumaanishi biashara tunauza damu. Ben Saanane hayupo, msaidizi wa mwenyekiti hayupo. Umeona kitabu cha Kabendera alivyosema, Ben Saanane aliuawa. Kwa kama kuna mtu amesacrifice most ni wale ambao familia zao zimeuawa. Akwilina hakuwa kwenye maandamano, alikuwa kwenye gari nafikiri, anapita kwenye yale maandamano, ikapigwa risasi, binti wa watu akafariki. Actually familia ya Akwilina imesacrifice most kwenye hii struggle kuliko sisi wengine wote. Sisi Lissu, mwenyekiti, Heche, nani, tumeshakuwa wabunge. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10. Miaka 10. Nakwambia oh, eti kwamba nilikuwa tu ni mwanaharakati afu sijui benefits za bunge, nitakuwa mjinga. Alafu ukizingatia mimi pia Mchaga. Yaani nakuwa mbunge miaka 10, nimeona kuna viwanja pale, nimeona kuna migodi. No, sinaongea ukweli kwamba kuna benefit tumezipata. Kwa hiyo sacrifice kwetu sisi vile vile imetupa benefit. Imetupa contact, imetupa heshima. Leo mimi napita mahali traffic ananiona, ananisalimia, mheshimiwa salama, tuko pamoja, Mungu akubariki, endesha pole pole. Amini, hizi ni benefit hizi. Mtoto akienda leo kuomba kazi mimi mahali akasema mimi ni mtoto wa Godbless Lema, meneja akasema hebu mimi nitamfanyia Godbless Lema yule alikuwa Arusha. Anaweza akapewa kazi bila kufanya interview. This is a benefit. Ni benefit hizi. Mimi ningetoroka nchi hii nisingepata msaada wa kimataifa kama ningekuwa sina background ya kuwa ex-MP. Sio umeelewa? Ile nilipata msaada wa haraka haraka kwa sababu nilichukua treatment kama VIP. Ni benefit. Sasa mwenyekiti kapata more benefit. Amekuwa miaka 15 mbunge, miaka 20, miaka 10 kiongozi, 15 nafikiri. 15, miaka 10 kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bunge. Kwa katika struggle ya miaka 21 ambayo amekuwa mwenyekiti, mwenyekiti amekuwa kiongozi vile vile wa bunge kwa miaka 15. It's also a benefit. Lakini vile vile nini? Sacrifice yangu mimi nisitumie kama manipulation. No, nisitumie kama manipulation. Yaani kwamba Lissu asitumie kupigwa kwake risasi kama manipulation. Akitaka aache. Yaani akitaka aache. Yaani hii ni choice hii. Yaani kusema maneno hapa ni choice. Mimi hamjanilazimisha. Mimi nimeandaa press.
Nikaita waandishi. Haya maneno nimeweza kusema is by choice. Ningeweza kufika hapa nikasema nimeahirisha kuzungumza, mngenifanya nini? Kwa hiyo kwamba huyu mtu Lema amepigana muda mrefu sana kwa sababu nimechagua. Kwa choice yangu isimanipulate umma. Yaani my choice on this work haitaki kumanipulate umma. Nimechagua. Familia yangu mimi familia yangu iko Lole, hawakai na mimi muda wote. Actually tumechagua. Tumechagua. Mimi naenda kula Christmas, sio? Nimerudi hapa nimepanda ndege tarehe 1 mwaka mpya. Airport wanalia watoto. Nikamwambia no no no, wait, mama yao ataeleza. Naenda kufanya kikao na Heche kule, Heche achukue fomu. Kuna watu nataka kuwashughulikia kule. Umeelewa? Choice. Kwa jamani, hata haya mateso sema wamepitia mateso mengi sana. Sawa, kama ni mengi sana, tumechagua. Mimi nimechagua kusema haya maneno, ninachagua hizi harakati. Kwa nikienda jela, mkiclap hands kwamba oh, mheshimiwa anatupigania sana, it's okay. Mkipuuzia it's also okay, kwa sababu it's my choice. Kwa tusimanipulate watu kwa machaguzi yetu. Alafu huu uchaguzi ambao utakuja hivi karibuni, kama ukiwa na mazingaombwe, wasiwasi wangu mkubwa, ukiwa na mazingaombwe, transparency ikakosekana, sio siku ya uchaguzi, kwenye process nzima ya uchaguzi, alafu Lissu na Heche wakashindwa na process zikawa zimeonekana ni mbaya, na wanachama wakaona kwamba wanachama wengine wakawa confess kwamba sisi tumepewa hela, chama chetu kitakuwa kimefika mwisho wake. Kuna maneno anasema hivi, aliondoka Slaa, mbona chama bado kipo hai? Sikiliza, hatukuwa sawa sawa alipoondoka Slaa. Kaondoka, Zitto tulimfukuza. Zitto ana chama kikubwa kina serikali Zanzibar. Yaani ngoja nirudie, Zitto ana chama kikubwa kina serikali Zanzibar. Ni loss kwa chama cha upinzani kama sisi. It's a loss. Ni kweli kulikuwa kuna makosa. Yaani hoja inayojenga hapa ni kwamba eti hata akiondoka hali Chadema ni taasisi, akiondoka huyu brother, mimi nilimwambia, tuliongea na mwenyekiti mwenyewe hichi kitu. Nikamwambia mwenyekiti, Magufuli ameturudisha nyuma, hatuna nguvu tuliyokuwa nayo, ametunyang'anya human resources nyingi. Imagine Kubenea angekuwa yuko bado na sisi. Nassari, Mashinji, Silinde, wale wote walionunuliwa. Wote wangekuwa bado wako na sisi. Power yetu ingekuwa much bigger. Ama naongea uongo, power yetu ingekuwa kubwa. Ukweli ni kwamba hata anapoondoka mwanachama mmoja tu huko uko wa Iraq huko, alipoondoka Slaa, kufanya siasa inakuwa ni ngumu. Mimi nilitangaza mkutano Mbulu. Nikamwomba katibu mkuu wa wote wa zamani Dr. Slaa aje. Akaahirisha ule mkuja. Nikaenda kwenye mkutano wa hadhara Mbulu. Wananchi walinichenjia, ikabidi Dr. Slaa ahutubie kwa simu. Huwezi kuandamine potential ya watu walioondoka. Akiondoka Lema ni sawa sawa tu. Hawawezi kuwa sawa, hawawezi kuwa sawa. Listen, hawawezi kuwa sawa. Hawawezi kuwa, sikiliza, hawawezi kuwa sawa, never. Kila mtu ana wiring yake na kila mtu yuko gifted. Kwenye chama hiki kila mtu yuko gifted na wiring yake. Kuna watu, yaani kuna mtu ni mtaalamu wa kuandika. Yaani kila mtu ana gifted na wiring yake. Nikiondoka mimi hamtakaa sawa. Hamtakaa sawa. Eti akiondoka Lema sawa, hamtakaa sawa. Lakini mimi sio mtu wa kupigwa biti. Sio. Kwa sababu huu ni wito. Yaani kwamba tiketi ya ubunge akiendelea hivyo tutampa. Sasa sigombani ubunge 2025. Sigombani, tumalize mzozo, tugombani ubunge, lakini jambo hili mimi namsupport Mheshimiwa Lissu na namsupport Mheshimiwa Heche, wawe viongozi wetu wa chama katika kipindi kinachokuja. Na ushauri wangu kwa mwenyekiti ni kwamba ajitoe katika uchaguzi huu, amuunge Lissu mkono, asisikilize wapambe. Ikifika pale ukumbini mazingira yakawa magumu, akapigwa chini, legacy yake itakuwa imepotea. Wakilazimisha uchaguzi ukawa sio huru, legacy yake itakuwa imepotea. Yuko kwenye riski kubwa kuliko Lissu alivyo kwenye riski kubwa katika uchaguzi huu. Lissu akishindwa atarudi home. Lakini je, Lissu akishindwa akasema sijaridhika na matokeo, akaamua kuwa neutral. Sikiliza, tuna miezi miwili ya kupambania reforms, no election, no reforms, no election. Mwezi wa 5 wa 6 tunatakiwa madiwani waanze kutafuta na kuchukua fomu, kwa sababu August kampeni zinaanza mwaka huu.
Kwa maana yake process ya kupata wagombea inaanza mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6, mwezi wa 7 ndani ya chama. Maana yake ni kwamba mkitoka mmepasuka, chama hichi kinaweza kikasimamisha wabunge less than 70%. Lakini hata hao wabunge hawatakuwa ni wabunge credible. Tutaanza kuweka wabunge kama TLP ilivyokuwa inafanya mahali. Tushikieni tu hapo, chama kisionekane hakina nini, hakina mgombea, kwa sababu watu wanasoma public view opinions nasema nini. Mtu atasema hata nikiingia na ile tume ya kina Mchengerwa na ama ugomvi wa Chadema, nagombana serikali bure, natumia resources zangu bure, na uchaguzi sitashinda. Tunahitaji mshikamano kuliko wakati wowote, na kama mwenyekiti atasema lazima niendelee, atasikiza ushauri wa ndugu yake, ahakikishe uchaguzi huu anaoshindana nao wataona ni wa haki kuanzia sasa, jana, leo mpaka tarehe 21 kwenye process zote. Na ushauri wangu wa msingi, wajumbe wanaokuja kwenye uchaguzi watumiwe pesa zao na za chakula na nauli. Sasa wale vijana mmeona jana wamelalamika pale Ubungo, Ubungo wamelalamika wale vijana pale. Nimesikia wanasema sisi hatujapewa nini? Hatujapewa posho. Sasa maana yake nini? Unamshindisha na njaa ili awe nini? Ili awe mnyonge. Akiwa mnyonge unafanyaje? Umkatie aende kwenye box la kura. Wapeni wajumbe. Kuna viongozi wa nchi, kuna kanda, kuna makatibu wa kanda, kuna wenyeviti wa kanda, kuna mtunza hazina wa kanda. Hao wote, katibu wa kanda anawajua wapiga kura wote. Katibu wa kanda apelekewe fungu na katibu mkuu. Katibu mkuu waambie watu wape nauli ama wakatie ticket waje Dar es Salaam. Wakifika hapa wanafanya tu nini ule registration, wanaenda kwenye uchaguzi. Lakini wakifika hapa wanaanza kumtafuta Mrema Kigaila ndio awape posho. Hapo ndio wanapewa nini na maelekezo. Hicho kitu kwa kweli kitakuwa ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo naomba wajumbe wapelekewe pesa walipo. Na kumalizia niseme tu kwamba wajumbe wa chama chetu mnakuja kupiga kura, anayekupa pesa au wa kwanza kumfanyizia kwenye box la kura. Zamani wakati sisi tunaingia kwenye uchaguzi 2010, kuna msemo tulibuni Arusha, tunasema hivi, unakula kwa boya, unapiga kura kwa mjanja. Kama mtu wa Arusha anajua. Sababu kipindi kile pesa zilikuwa zinatoka sana. Zinatoka sana. Na toka sana. Na mimi kipindi kile kulikuwa kuna kura za maoni za CCM walikuwa wakati nashindana na Batilda zilikuwa zinafanyika kwa wanachama. Sasa nilipogundua ule mchezo mimi nikageuza matawi ya Chadema kuwa matawi ya CCM ili wampitishe Batilda. Mimi nilikuwa namtaka Batilda. Na akawapa na hela, akawapa na kazi ya CCM, wakashinda uchaguzi, akashinda Batilda against Felix Mrema. Siku mimi nazindua kampeni, yale matawi yangu yote nikageuza yarudi yalikokuwa. Kwa mimi wajumbe na waomba, mkiletwa kwa mpango maalum wa kambi makambi, endeleeni na maombi kwenye makambi, alafu mseme hivi, hawa wanatufungia sisi watu wazima, wao wanataka nini kwenye uchaguzi? Mkifika kwenye box la kura, nenda mkafanye maamuzi ambayo yatakwenda kuifanya nchi iwe na amani na furaha. Na wajumbe ni waombe, angalieni public opinion inataka nini. Kuna haya maneno yanasema hivi, hao ni wa mtandaoni. Hakunaga chama ambacho akijali wananchi ambao watapiga kura 2025. Hao ndio watapiga kura za udiwani na ubunge na urais 2025. Kwa wajumbe waangalie hawa zaidi kuliko ushikaji. Wanawake mnagombania viti maalum, mumsaidie Lissu kutafuta kura. Mmeona kwenye mtandao wakina mama Bawacha, mnanisikiliza. Mmeona wakina mama nchi nzima hiyo. Jamii yanakwenda kuamua uchaguzi wetu 2025. Uchaguzi wetu 2025, wabunge wakipata kura za kutosha, lakini wasio wabunge, itasaidia sisi kuwa na wabunge wa kina mama wengi. Kwa hiyo kina mama ni waombe, ushabiki wenu ujikite kwa kutazama public opinion. Nawashukuru sana, asanteni sana. Nakaribisha maswali kama yapo, lakini msiulize maswali ya kunichonganisha na brother.
Asante, asante Mheshimiwa Lema. Mimi nimeipenda nukuu moja kati ya nyingi ambazo umesema. Umesema ukimwona mtu anatoa pesa ili achaguliwe kwenye kazi isiyokuwa na mshahara, basi kuna sehemu anapata huo mshahara. Waandishi wa habari, sasa kijiti ni kwenu. Tunakaribisha maswali yawe mafupi, kila mmoja tumpe maswali mawili aweze kuuliza. Yawe mafupi tafadhali, ili karibu John.
Asante Mheshimiwa Lema na mwongozaji. Sema tuulize maswali mawili utatuonea, kwa sababu mzungumzaji kazungumza saa 1.5.
Mwanasiasa huyu, nyinyi sio wanasiasa.
Mimi nitaomba maswali manne kwa sababu tuko nayo 10. Wajumbe masuala ya fedha. Swali langu mimi, kama hizi fedha ambazo zinatandazwa kwa sasa hivi zinatoka ndani ya chama, kwa nini fedha hizi hatukuziona wakati wa uchaguzi wa serikali? Hata mawakala wenu mlishindwa kuwanunulia chakula. Lakini kama ni fedha ambazo zinatoka nje ya chama, wewe umekuwa ukiwaaminisha Watanzania kwamba chama hiki ni chama kisafi. Wajibu wako kwa watu ambao umewahi na mpaka sasa unaendelea kuwaaminisha kwamba CHADEMA kinachukia rushwa, CHADEMA hakilei rushwa. Hapa wewe umekiri kwamba kwa sasa fedha zimetapanywa, ila unawaambia wajumbe wawe na wasihadaike. Sasa kama chama chako mwenyewe Lema kimefikia hatua hii, wewe watu uliowashawishi kukiunga mkono hiki chama chako, wajibu wako wewe ni upi? Swali la pili, wewe umekuwa mwandani wa Freeman miaka yote, miaka mingi yote, na baadhi ya hoja hizi unazozitoa hapa ni hoja ambazo wenzako walipokuwa wanazitoa akina Kubenea huyu, wewe ulimdefend Freeman to the extent kwamba mkawapoteza watu wengine. Swali langu mimi ni lini ulianza kumuona Freeman amekengeuka kiasi kwamba umeamua sasa kuja hadharani kusema kwamba mwenyekiti unatupeleka shimoni? Swali la tatu, wewe umeeleza hapa kwamba uko radhi kugombana hata na ndugu zako kwa ajili ya hii kozi. Hili swala la Wenje umesema juu juu tu. Kama kweli uko serious kutaka kukiokoa chama hiki, waambie wanachama wako na Watanzania Wenje alifanya nini kuwafikisha hapa ambapo wote mnakiri amewafikisha. Yaani kwa sababu usije ukasema Wenje ametufikisha hapa. Kwa nini? Alifanyaje mpaka mkafika hapa? Swali la mwisho, hili swala la tuhuma za Freeman ambaye kaka yako amesema kulamba asali. Tukuamini leo kwa sababu unataka madaraka. Asante.
Asante John.
Nijibu haya ama tuchukue lingine? Labda nikijibu haya naweza nikawa nimeclear baadhi ya maswali.
Nyongeza moja tu.
Okay, fine, karibu.
Kama nitakuwa nimekusikiliza vibaya utanirekebisha. Ulikuwa unazungumza kuhusu soka. Ulikuwa unazungumza kuhusu soka. Kama nitakuwa nimenani vibaya utanirekebisha.
Usijali, karibu.
Umezungumza kwamba soka amekufa.
Yes.
Kuna taarifa zozote ambazo umepenyezewa ama ni hisia zako tu unahisi kwa sababu hamjapata taarifa kwa muda mrefu ambazo zinamhusu soka?
Okay, asante.
Na kuongezea Lenda, jibu yote na maswali mawili. Kwa maelezo yenu wengi ambao mnamtaka Freeman apumzike, kwa upeo wa watu wanaamini kwamba CHADEMA mmekuwa oga sana kwenye boksi la kura. Kwa nini msingemwacha mkaenda kumwadhibu kwenye boksi la kura kuliko kuja mbele za watu na kuanza kulialia pumzika pumzika? Kwa sababu leo mnafanya hivi kwa Mbowe, kesho Lissu akichukua kiti mtamfuata tena, mtasema mheshimiwa, imetosha, pumzika, mwachie lienda. Kwa nini hamuamini kwenye utaratibu wa boksi? La pili, umesema Freeman ni homeboy wako, mnakaa migombani Christmas mnakula huko. Ushawahi kumshauri kuhusu hii situation, bwana, kipindi chako kikiisha usigombanie tena?
Karibu mheshimiwa.
Okay. Asante. Maswala ya kikudakuda haya. Kuda vibaya sana. Wewe na maswali mengi unauliza unauliza ukasema mnaweza mkanipa muda. John Marwa washawishi. Hebu lienda njoo hapa nisomee.
Aliuliza kama fedha,
Ilianzia hapa maneno huko. Aha.
anasema kama fedha zinatoka ndani ya chama, mbona hatukuziona wakati wa uchaguzi wa serikali za mtaa? Na kama zinatoka nje ya chama, wajibu wako ni upi kwa wanachama uliowashawishi waingie ndani ya chama?
Jamani, nisijibu hivi. Nimesema hivi kwenye maelezo yangu kwamba kazi ya CHADEMA ni kazi ya upinzani ni kazi ya mateso sana. Na kuna pesa chafu, ni kweli, unaona vijana wanapiga kelele. Sasa John unasema kama hizi fedha kwa nini hazikuonekana katika uchaguzi wa serikali ya mtaa? Mimi nilitweet nafikiri siku za hivi karibuni nikasema kwamba hapa walikuwa wapi wasiwape hizo pesa. Na hii ni hoja ya msingi kabisa ambayo inanifanya mimi nichukue side katika uchaguzi dhidi ya side nyingine, ya kwamba fedha hizi mimi siamini. Siamini hata kama ni mtu binafsi anazitumia za kwake ama zatoka nje ya chama, naamini kabisa kwamba lina malengo ya kukinunua chama. Kwamba kwa nini chama hela hii, huu uchaguzi sehemu unaweza kaenda over 100 billions. So wakitumia bilioni 5 bilioni, huu uchaguzi sehemu unaweza kaenda over 100 billions. So wakitumia bilioni 5 bilioni 10 kuona chama strong cha opposition ambacho kitasababisha waende kwenye budget kubwa kumaliza, they will use it. Na ndio najiuliza mimi siwezi. Mimi siwezi. Yaani mimi siwezi, na ndio maana sikugombania hata kugombania. Siwezi kufanya hivyo. Kwa sababu kwamba hizi hela mtu atakwambia ni hela zake binafsi, lakini swala la msingi ni kwamba anaenda kuvuna nini? How do you spend maybe, mfano unatumiaje milioni unatumiaje let's say milioni 200, milioni 100, milioni 50 kuwa mwenyekiti wa mkoa kwa kazi ambayo ina mshahara? Natolea mfano. Na mimi nimeona huko chini. Kwa John, mimi nawaza kama wewe. Lakini sasa swala mimi nikiwaza kama wewe kwenye siasa huwa kuna jambo watu wanasema hivi, leteni ushahidi. Kwenye siasa kunaga ushahidi kama wa daftari hivi. Kwenye siasa ni circumstantial tu. Circumstantial evidence. Kilichotokea pale jana kimeonekana, wa vijana wanakuja hawana posho, lakini wapo watu ambao wanawapa pesa pembeni. Hiyo ni rushwa, ni rushwa. Swali lingine umesema kama kinatoka nje ya chama, ndio sababu wale nawatilia mashaka kwamba wanafanya wajibu huu. Nimekuja kusema kwamba wasiungwe mkono katika harakati za kwa viongozi. Nimekuwa bold sana. Nimesema wasiungwe mkono na katika harakati hizi. Na nikasema kabisa mimi ningekuwa na mamlaka ya juu kabisa, Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa chama hichi. Nitasema sikuwa nataka kulijibu hilo. Ulianza missions zilianza za kutuondoa kwenye nafasi za uongozi. Mimi, John Heche, Lissu na Wenje wakati huo akiwemo, pamoja na Msigwa. Ikawa serious, kaskazini ikawa inafanyika kila mahali. Heche wakati huo tumekubaliana kama team, kama brothers, kwamba Heche kagombanie Serengeti, Lema retain position yako, Lissu nenda kwenye makamu, mwenyekiti aendelee hivi na hivi na hivi. Na tukasema tutasaidiana hii kazi. Naomba mnisikize kwa makini sana. Ikaanza mission ya kutoa city. Mimi nikaiona kwangu hiyo mission, nikaiona kwangu. Nilivyoiona kwangu nikamwambia, kila nikipanga kazi ya chama inakuwa ngumu sana. Nikipanga kazi ya chama inakuwa ngumu sana. Nikipanga kazi ya chama anajipanga. Najipanga kuwa nani jamani? Kwenda mbinguni, kujipanga kuwa nani? Kila nikipanga, na nikamwambia mwenyekiti, mwenyekiti, kazi zangu zinakuwa ngumu. Kama kuna maelekezo yote umetoa, hebu yaondoe hayo maelekezo. Akasema tutakutana tuongee. Haikufanikiwa. Baadaye nikamwambia wenzangu tumuite mwenyekiti. Hata wakatengeneza grupu la WhatsApp, wakanitenga mimi kama homeboy. Sema huyu Mangi huyu atamwambia Mangi mwenzake. Na nikamwambia mwenyekiti hichi kitu. Nikamwambia mwenyekiti, mimi napata mishale mingi. Na watu wanaongea vikao vya pembeni, wanaona mambo hayaendi sawa. Nikamwambia naomba tukutane. Wewe, mimi, Lissu. Wakaja Arusha kwangu. Nikafanya kikao, nikawaomba, huwezi kumuita mwenyekiti, unamuomba. Nikamwomba mwenyekiti, nikamwomba makamu Lissu, nikamwomba Wenje, nikamwomba Heche. Kila mtu akaja akaeleza pale mambo yake. Lissu akasema maneno haya baada ya kile kikao kuisha, na nukuu. Lissu akasema hivi, nashukuru kwa hichi kikao ambacho Mheshimiwa Lema umesababisha kitokee. Mwenyekiti, tunaona una shida, rekebisha hizo shida.
Tunaona kama ulimi umekuwa kidogo soft. Wote sisi tunakutilia mashaka. Na mwenyekiti, kama utuhakikishia wewe uko genuine, mimi nikwambie fomu utakaogusa sitagusa. Haya maneno alimwambia tunakula chakula. Akamuuliza mwenyekiti, unataka Lema aondoke, Heche aondoke, Msigwa aondoke, mimi niondoke, nani akufanyie kampeni za uraisi? Baada ya yale maneno mimi nilimuita mwenyekiti nje. Kama mwenyekiti, Lissu akasema hivi, wewe na Msigwa mlinisaidia mimi kubeba damu kwenye ndege. Wakaenda Nairobi. Akasema nawaheshimu mwenyekiti, usiniumize, you are my brother. Nikamwita mwenyekiti nje nikamwambia hiyo commitment aliyofanya Lissu hapa ni kubwa sana. Kesho tukaribishe nyumbani kwako, tusimenti hii friendship. Tukaenda kwa mwenyekiti. Ile wazo lilikuwa la kwangu, mkutano niliita mimi. Tukala nyama, nikichaga kabisa ile kwamba mna commit kama covenant kwamba it's okay now we start as a fresh. Baada ya hapo tukatawanyika. Tutawanyika, mimi nikaona mambo yanaendelea, nikamwambia mwenyekiti, ninauona Tunduma huu msuguano wa Sugu na Msigwa unakipasua chama. Muondoe Msigwa, mwambie hivi, Msigwa, nitakuchagua kuwa mjumbe wa kamati kuu ama utafanya kazi pamoja. Kwa sababu Msigwa anaona una hasira naye sana, ana wasiwasi mpaka na kiti chake cha ubunge. Nilimwambia Dar es Salaam hapa. Baadaye nikamwambia maneno Tunduma, nikamwambia maneno Sumbawanga huko. Nikamwambia mwenyekiti, naona kuna shida huku. Nikamwambia basi mdanganye. Kabisa nilitumia neno, basi mwenyekiti mdanganye ili kusiwe na pressure Nyasa, chama kisikatike, alafu mpaka mwezi wa 3 mwezi wa 4 mambo yatakuwa yame stabilize. Tusije tukapoteza na Iringa mjini. Akaniambia nalifanyia kazi. Hakulifanyia kazi. Naweza nikasema kwa sauti kubwa, uchaguzi wa Iringa wa Nyasa ulikuwa mbaya kuliko uchaguzi wa TAMISEMI. Ulikuwa mbaya kuliko uchaguzi wa TAMISEMI. Msigwa ameonewa. Msigwa kaonewa. Naomba niweke kitu. Msigwa kaonewa.
Kaonewaje?
Uchaguzi ule ulifanyika kiuni ili Msigwa ashinde. Mimi na Msigwa ndio maana nilitweet nikamwambia brother, nitaungana na wewe siku sio nyingi. Na nilimwambia mwenyekiti nimeumia. Niliongea naye nikiwa akaniambia vipi? Nikamwambia nimeumia kitu ambacho Msigwa kafanyiwa. Nina wasiwasi Msigwa ataondoka. Msigwa atafanya nini? Na mimi na Msigwa kilichoniumiza sio yeye kuondoka Chadema. Msigwa kuondoka Chadema, he was right 100%, ile pain aliyoipata. Kinachomuumiza mimi kwa Msigwa ni kwenda CCM. Yaani ugomvi wangu mimi na Msigwa sio kutoka Chadema. No, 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 no. Msigwa aliumizwa kwenye ule uchaguzi. Baadaye mimi nikaondoka. Sio salimia nilivyo nikiwa kule nikapigiwa simu nirudi, kuna operation kanda ya kaskazini. Nikamuomba mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti, naomba muite nani Msigwa hapa. Muite Heche. Muite na Heche, Msigwa na Lissu. Mimi nitashuka kwenye helikopta. Kwenye hiyo operation ya kaskazini, zunguka na Heche na Msigwa kujenga bondi, kuonesha watu kwamba hatuna nini ugomvi. Mwenyekiti aliniambia Heche anaweza akaja, Lissu nimekishaongea naye, lakini Msigwa siwezi kumuona na naomba umfikishie ujumbe. Na mimi kama mtumishi wa Bwana nikanyanyua simu, bro, hutakiwi kuonekana. Msigwa akasema haya. Wakati huo Msigwa ameshaanguka, Heche akaanza kuwa anajipanga kuwa mgombea wa Serengeti. Na tumeshaanza kuwa peace. Heche siku moja akanipigia simu. Akaambia, Mangi, wewe na kaka yako mnatuseti, mnataka kutuondoa. Kaambia kwa nini? Kaambia mwenyekiti kampigia babu wangu simu. Anamwambia achukue fomu atanisapoti. Atamsapoti. Babu wangu mimi kanipigia simu, mimi nikampigia na babu kumuuliza hilo swali. Aliponipigia nilivyo confirm ni kweli, nikampigia simu mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti, naomba kuona. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko Arusha. Nikamwambia nakuja Dar es Salaam. Nikapanda ndege nikaja Dar es Salaam. Nikamwambia mwenyekiti, hao watu wananiona kama mimi sio real. Wanaona kama mimi na wewe tuna deal. Kwa sababu tumekaa kwenye kikao tumekubaliana namna ya kukijenga chama na tuna human resources ndogo. Nikamwambia brand tulizonazo kwenye chama zimebaki chache sana, lazima tuziprotect.
Akasema Heche analalamika ya kwamba umempigia simu Bobu Wangwe, Bobu Wangwe kampigia Heche kaka yake. Heche akasema, mwenyekiti akasema ni kweli nilimpigia Bobu. Nikamuuliza mwenyekiti, kama ulikuwa unatafuta mgombea wa Serengeti, mtu wa kwanza kufikiria kwamba angegombea angekuwa ni Bobu Wangwe ama ni Heche? Heche ni super brand, amekuwa mbunge, amekuwa diwani, amekuwa mwenyekiti wa vijana, amekuwa mjumbe wa kamati kuu. Nikamwambia nafikiri wanahisi kuna mpango, na mimi naona huo mpango kama kweli upo. Mwenyekiti, unaondoaje brandi zako zote ndani ya chama? Nikamwambia hata mimi naona siko salama. Baadaye tukaachana hiyo kitu. Mimi ndo nikawa nimeshakata shauri sifanye nini? Sigombani nafasi yoyote ndani ya chama. Lissu nikapigiwa simu mimi siku moja, niko Arusha, nimekaa, nikaambia Wenje anachukua fomu ya makamu mwenyekiti. Nikampigia mwenyekiti simu. Nikamwambia mwenyekiti, tumepunguza migogoro kwa kiasi kikubwa sana na sasa hivi iko CCM, wakati ile issue ya saga ya Kinana ile inaanza. Nikamwambia hebu mshauri Wenje asifanye hiyo press conference anayotaka kufanya kesho. Akifanya hiyo press conference italeta shida. Kabla hapo kwanza tukatengeneza kikao kingine Arusha. Wakanipigia simu Wenje, Heche na Mheshimiwa Lissu na Msigwa. Tunaomba tukutane Arusha. Mheshimiwa, muite kaka yako. Na mimi nikamwambia Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba wanaamini kwamba mimi na wewe brothers na wanaamini unasikiliza. Hebu naomba, hebu haya mambo yatilie maanani. Walipokuja Arusha, Wenje hakuja Arusha. Nafikiri hapo ndo Wenje naye kidogo mambo yakaanza. Wenje hakuja Arusha. Na Wenje ndo alilalamika, akafanya mimi niite kikao. Tukaa pale tukaongea, Lissu akasema mbona nasikia kuna mpango wa mimi kuniondoa? Nafikiri katengeneza group lingine. Unajua kuna ile unakuwa kwenye group, alafu watu wanaanzisha labda group B. Nikahisi. Kwa sababu nikawa nahisi kuna vitu sivielewi. Ndio maana sema niko kwenye wakati mgumu sana. Nikamwambia mwenyekiti, hao watu nilikuwa nakaa nao kikao hapa, wamekuja wanalalamika. Sasa siku Wenje anataka kuchukua gombania makamu mwenyekiti, mimi nikampigia mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti, Wenje kesho anafanya press conference Mwanza ya kuchukua fomu ya makamu mwenyekiti. Na wasiwasi tulionao, tunaona ule mpango ambao tunaosikia kwamba kuna mpango wa CCM wa ku-exit brand zote za chama, tunaona kama ni really. Mzuie Wenje. Na hapa kwa jina la Mungu, nikamwambia mzuie Wenje asifanye hicho kitu. Alafu tukutaneni da tuongee. Mwenyekiti akaniambia mpigie wewe. Nikampigia Wenje. Then tuliambiana hizo F words. Mimi nilimpa hizo gangsters way. Nikamwambia wewe, acha upuuzi, acha hicho unachokifanya. Si demokrasia. Nikamwambia sawa, demokrasia katika chama chenye cha harakati inapangiwa utaratibu wa kutokuharibu. Demokrasia ilikuwa na akili kuliko sisi. Acha hicho kitu unachotaka kufanya Wenje. Akasema nitafanya. Nikamrudia mwenyekiti. Mwenyekiti, Wenje amesema ataendelea, mimi na yeye tuko kwenye level moja ya uongozi, hebu mpigie wewe. Mwenyekiti anasema mpigie tena, nitamtafuta. Wenje kesho yake akafanya ile press. Lissu akapiga simu ya Lissu haipokelewi. Nikajua sasa mimi hapa hawa wanaona kama na snitch na watengene, kama mimi sifai, wewe ufai, Heche hafai, Msigwa hafai, kuna mpango ambao sio mzuri, tuokoeni hiki chama. Nikampigia mwenyekiti, nikampigia na katibu mkuu. Nikamwambia katibu mkuu, iteni retreat haraka, tukutane haraka. Lissu anataka kuchukua fomu ya mwenyekiti wa chama, anahisi ni muhimu sasa kwa sababu ni kama chama kimeuzwa. Katibu mkuu akasema hatuna hela ya retreat. Nikamwambia katibu mkuu, pigia wajumbe simu, wale ambao wataweza kujiaccommodate, wale ambao wataweza kujiaccommodate tufanye a quick fundraising, waje, ni muhimu. Lissu akichukua fomu kelele zitakuwa kubwa. Akaniambia una ushahidi huo? Nikamwambia ongea na mheshimiwa Lissu. Nilipompigia katibu mkuu nikaona mara tatu nimeongea naye jambo hili. Tunakaribia mpaka mwisho wa uchaguzi, nikaongea naye katibu mkuu Mnyika. Nikampigia Boni. Nikamwambia Boni, uko karibu na mwenyekiti sana. Kaniambia hata wewe. Nikamwambia zamani mimi, sasa hivi wewe. Mwambie mwenyekiti Lissu anataka kuchukua fomu na Wenje anaendelea na hili jambo. Boni akanijibu hivi, hiyo Wenje sio, hiyo Wenje ni project ya serikali.
Sio project ya mwenyekiti, ila mwenyekiti anakuwa related tu kwenye kamati kuu, inakuja mambo tuyaongee. Nikasema it's too late, iitwe kamati kuu ya dharura. Nikamwambia sababu hata mimi naona kuna kampango. Nikamwambia hata mimi naona kuna mpango. Nikampigia katibu mkuu, haikuitwa. Lissu akasema sichukui fomu kwa sababu yote ile, nachukua fomu kwa hiki chama, hiki chama ni kama kimetrade, na ndio sababu watu wote wanaondolewa, na ndio maana chama kinapangwa kilivyopangwa hivi kinavyopangwa. Mimi wakati huo nikakataa kabisa kushiriki hata GF. Nikamwambia Kigaila, alishtaki kwa mwenyekiti mbele ya kikao. Akaniambia Lema ashiriki kabisa kazi za uchaguzi. Nikamwambia acha wewe unajua, nikamwambia sishiriki makusudi, na ndio maana kwenye magrupu yote mimi nimeondoka. Nataka mfanye kazi yenu kwa amani, mpange network yenu kwa amani, msikigawe chama. Hiki chama ni kikubwa kuliko mimi. Nafanya makusudi na sitashiriki mpaka mwisho. Na sigombani. Sigombani kabisa. Kwa waambia, na nikawa natangaza sigombani, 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 sigombani. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba baada ya Boni kuniambia hivyo, nikampigia katibu mkuu. Nikamwambia katibu mkuu tukutane mara moja. Na nikamwambia mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti Lissu akichukua fomu, kwa sababu imani ni kwamba sasa hivi ni kama inaone, nikamwambia hata mimi naona hivyo kwamba kuna mambo sielewi. Mambo mawili yatatokea. Aidha kukigawa chama hata kama atashindwa, ama kelele itakuwa ni kubwa. Nikamwambia Lissu alishasema anagombania makamu mwenyekiti, jamaa mnakumbuka? Alishasema anagombania makamu mwenyekiti. Sasa mwenyekiti mpango wa akasema mimi hachukue. Sasa Lissu kachukua fomu. Sasa ukiniuliza mimi swali nitakalojiuliza ni hili. Swali la nini? Tulishindwaje kusuluhisha mgogoro wa Nyasa? Yaani how dare kwamba tunaona Msigwa anafaa kupotea. How dare tunaona kwamba Msigwa anafaa kupotea. Yaani kwamba tunawezaje tukawa na mahusiano ya karibu na Halima Mdee na Esther Bulaya? Ama okay, labda niseme hivi. Unawezaje kwenye meza kuu mwenyekiti ukakaa na manaibu katibu wakuu wawili ambao wake zao ni wabunge 19 walioko bungeni, alafu Msigwa akawa that much dangerous? Yaani Kigaila mke wake yuko bungeni, Salum Mwalimu mke wake yuko bungeni. Yaani kwenye chama chetu kwenye meza kuu. Kwenye meza kuu. Mimi niliongea yule Mtwara, nyie mjiuzuru nyie. Nyie mjiuzuru, msitupe ugumu wa maisha. Yaani haiwezekani wao ndio wanaandaa nyaraka za ushahidi wa kwenda mahakamani dhidi ya wake zao. Yaani protocol inagoma. Protocol inagoma. Yaani mimi na hapa mimi naandaa ushahidi wa kumfunga Neema mke wangu. Alafu naleta hizo nyaraka. Kwambia mwenye niliwaambia jamani hao watoke hao, wako kwenye payroll hao. Nilisema hao watoke hao. Nikamwambia nyinyi mkiwa nafikiria vizuri mnajiuzuru. Mfanye kazi yetu kwa rahisi, kwa sababu yaani inawezekanaje msanii Salum Mwalimu na Benson Kigaila akawa meza kuu alafu tukashindwa kumkonsili Msigwa? Yaani mnafikiria nini? Yaani ukiwaza kwa kina kwamba hawa wake zao ni kati ya wabunge 19 na hawa ni secretariat wanaandaa nyaraka za kwenda mahakamani, wake zao hao ni wabunge. Inawezekanaje mbunge Msigwa ambaye mmekorofishana kwa maneno maneno tu ambayo pengine hayana maana, mnashindwa kupatana, alafu Halima Mdee na wenzake ambao wanakipeleka chama mahakamani wanakuwa kwenye pati yako ya mwaka mpya ya kufunga mwaka? Sasa inaweza ikawa ni maswali rahisi, lakini yanaleta a lot of question. Why? Sasa haya mambo yote yamefika hapo ni kwa sasa tumefika hapo. Tumefika hapo. Na Kigaila huyu ambaye mke wake sasa yuko bungeni, anajua wajumbe wa kamati kuu ambao wakiziona zile sura zinakuja kwenye kamati kuu utasema fukuzia mbali hawa, nikiwemo mimi. Sasa Kigaila atafanya nini na Salum atafanya nini? Anajua misimamo ya wajumbe wa kamati kuu. Anajua, anamjua Lema, anamjua Heche, anamjua Lissu, ananijua mimi. Kigaila ndio anasimamia chaguzi. Anajua mke wake labda ana mpango wa kurudi Chadema. Lema akiwemo maneno yatakuwa mengi. Ondoa Lema, panga mtandao. Yaani kwa mfano unampaje mtu ambaye mke wake yuko kwenye bunge hili ameingia kinyemela, Unampaje nafasi ya unaibu katibu mkuu? Anaendelea kuwa naibu katibu mkuu wawili, alafu wao ndio wanasimamia shughuli za uchaguzi. Watapanga kamati kuu wakitaka kupanga kamati kuu, kwa sababu wake zao wanaweza wakataka kurudi ndani ya chama, wanaweka watu ambao watawarudisha. Haina busara. Yaani wale watakiwa waambiwe hivi, sikiliza, tokeni, jiuzuruni kwa maslahi ya chama. Lakini unaulizwa bana, wewe tunasikia mke wako yuko bungeni. Mimi na mke wangu hatuongeage mambo ya siasa nyumbani. Majibu ya kipuuzi kabisa hayo. Lakini mshahara mnakula naye, hata mnalipa na mshahara wake, alafu amuongeje mambo ya siasa. Ile hela anatoa wapi? Anauza petroli? Amekuwa Bakhresa? Sasa unajiuliza kwa nini? Sasa niseme tu kwamba lini ulianza kumuona Freeman amekengeuka? Brother, sikiliza. Nimesema hivi, neno kukengeuka labda linaweza ikawa ni neno baya zaidi kulitumia kwa kaka. Kufika kwenye saturation point iko hivi jioni. Unaweza ukafanya kazi kwa muda mrefu sana, afu ukafika kwenye saturation point bila kujua umefika kwenye saturation point. Yaani umefika kwenye, yani brain umechoka, lakini sasa ili ujue umechoka huwa lazima uzunguke na watu wanakuambia ukweli. Bana kaka, this is not right. This is not right. Ukizungukwa na watu ambao hawakuambii ukweli, Ukizungukwa na watu ambao hawakuambii ukweli, nini kinatokea? Tuendelee, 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 tuendelee. Tuendelee. Sasa sio kukengeuka, mimi nasema amefika kwenye saturation point. Ndio sababu kwa mfano alitakiwa tuone mtu kama Salum, mtu kama Benson Kigaila, ni hatari kuendelea kuwa meza kuu kwa sababu wake zao wako bungeni. Alitakiwa aone kwamba kwa kina Halima na Esther Bulaya kuja kwenye sherehe yangu ya kufunga mwaka is a risk kwa wanawake wengine ambao alitakiwa aone. Yani hivi vitu kama uvioni ndio nasema unakuwa umefika kwenye saturation point. Anatakiwa aone hivi, mwenyekiti anatakiwa aone hivi, kumwambia Mama Samia achangie kanisani wakati maridhiano yamekwama, watu wanatekwa, watu wanapotea, foara zimekufa, kumwomba mchango wa kanisa was wrong idea. Atakiwa aone was wrong idea kwamba wewe unataka kuwa mgombea urais, alafu unakuja unamtengezea bangu adui yako kwenye kanisa zima la KKKT, wakati huo maridhiano hakuna. Kumbuka haya mambo yanatokea maridhiano, vikao vimesha kufa vyote vya maridhiano. Watakiwa uone. Na mna Askofu Shondo na mimi nilimuuliza kaka kwa simu, huyu mama imekuwaje? Mbona kaibukia huku? Wakaniambia ni Askofu Shoo. Sema ni Askofu Shoo. Tukaanza kulima Askofu Shoo. Ta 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 ta, lima lima lima. Askofu Shoo naona akasema sio mimi, ni mwenyekiti. Sasa unajiuliza, sasa nasema alikuwa wazo baya, alikuwa wazo la rushwa. Sababu ni ujenzi wa kanisa na mwenyekiti ana commitment sana ile kanisa, lakini alitakiwa tuwaone hii italeta nini? Italeta maswali kwenye wakati ambako kuna maridhiano yamekwama, kuna watu wametekwa hivi na hivi, huyu anakujaje? Kwa mfano mimi nakwambia kuna dada mmoja alipiga simu diaspora wa chama chetu, yuko top hapo, akasema jamani, mwambieni Lissu achukue fomu, hiki chama kimeuzwa. Sasa hivi naona yuko karibu na uzuri wa hii kampeni hii, uzuri wa hii kampeni, uzuri wa kampeni. Watu wote walioko na mwenyekiti mchana tuko nao usiku. That's the best of this campaign. Watu wote walio na mwenyekiti mchana tuko nao usiku. Na wanawake wote hao wanaotoka viti maalum wanafanya kampeni double double. Wote wanapiga simu usiku na wanatuma mafuta kwa Lissu mchana. Na tumekubaliana nao wafanye kitu kinaitwa passive campaign, wasiwe wakali sana, wasiwe wapole sana. Sasa Bwana John, nafikiri maswali yako nimekujibu, na lingine lilikuwa nimesema jibu la Wenje, tuhuma za Freeman Kulamba. Hii ya milioni 700 sijui John. Honestly sijui. Hii tuhuma ya mwenyekiti kwamba alipewa Marekani milioni 700. Kwanza iko hivi about transaction. Na ndio hichi kitu tunachosikiaga wanasema about transaction iko hivi. Transaction yoyote ambayo iko above $10,000 kutoka nje kuja ndani ina process. Jamani, si mnafahamu ina process. Sasa dola milioni 700 ni pesa nyingi sana, ni karibu dola 250,000, 300,000. Dola 250,000, 300,000 huwezi kubeba kwa begi, unatoka US, unatoka New York, unatoka wapi, tunakuja nazo Tanzania. Hii sijui. Hii sijui kwamba na mimi hapana, mimi sijawahi kumconnect na wafadhili wowote kutoka nje.
Na sina taarifa zozote za mwenyekiti sijui amepewa milioni 700. Hii inaweza nikaona ni tango pori. Hii sio sawa sawa, hii ni tango pori kwa sababu mimi najua international transactions zinazofanyika. Hii sio kweli, hii sio kweli. Kuna taarifa zozote kwamba Soka amekufa? Sina taarifa zozote, lakini my instinct, hisia yangu inaniambia Soka yuko hai. Ni bahati mbaya sana kuwa na hisia hizi. Hisia zangu zinaniambia Soka hayuko hai. Hakuna serikali inaweza ikamshikilia mtuhumiwa mtoto kama yule kwa siku ngapi leo karibu? Miezi mingapi inakwenda? Miezi minne almost. Hakuna serikali inaweza ikachukua liability. Hakuna serikali inaweza ikachukua liability. Kwa instinct zangu, kwa hisia zangu mimi naona yule kijana ameshauawa. Sasa ameuawa na serikali, ameuawa na nani sijui, lakini Soka kukamatwa na majambazi kwa sababu Soka hakuwa bilionea. Kwa instinct, kwa hisia zangu na kwa maono yangu ambayo Mungu ananijalia, Soka haishi tena na wale wenzake kabisa. Ni bahati mbaya kusema hayo maneno, lakini mimi that's my instinct kwamba Soka hayuko hai. Mnasema Freeman apumzike, mnaogopa sanduku, mnaogopa sanduku la kura. Hatuogopi sanduku la kura. Mimi nimesema is my brother. Akipigwa kwenye sanduku la kura, legacy yake iko wapi? Legacy yake itakuwa wapi? Hivi imefika pale, wajumbe wameamua hivi, tunakuja kufanya mabadiliko. Umeshawishi imeshindikana. Kuna uchaguzi wa urais wa Zambia, mimi kazini wangu alikuwa kule. Nikamwambia mimi nimepata feelers kutoka kwenye some point kwamba Lungu anashindwa. Lungu anashindwa, akasema over my dead body. Huyo rais wa Twitter huyo, nani ashindwa na Hichilema alikuwa mtu wa kutweet sana. Afanya kampeni kwa Twitter. Siku ile ya uchaguzi wa Zambia, mawakala wa serikali, yaani mawakala wa chama tawala ndio walidhibiti kura isiibiwe. Yaani ilitokea, yani tumechoka sasa. Leo hamuibi. Yaani karani haibi, wakala haibi. Lungu akaangushwa. Sasa tunakuja kwenye uchaguzi hapo. Na this is what I see. Kabisa, this is what I see. Huu uchaguzi isipofanyika infiltration ya kuharibu, ambao naogopa ikifanyika kwa nguvu, legacy pia mwenyekiti atakuwa mbaya. Mwenyekiti, huu uchaguzi hawezi kushinda. Take my word. I know this game. Najua kwa sababu nafahamu watu wengi. Yaani mtu genuine pale kwa mwenyekiti labda Boni, Kileo, Asenga, John Mrema, Kigaila, Salum, Naftali. Lakini nakwambia kuna wengine wengi. Mimi si nimekuja hapa leo siku ya pili ya tatu, si nimekutana nao. Kaka, tuko pamoja, tuko pamoja nini sasa? Kwa sababu hatuna biashara, tuko pamoja nini? Yaani mimi na wao hatuna biashara, tuko pamoja nini? Tuko pamoja nini? Yaani kama kaka tuko pamoja, tuko pamoja nini? Tuko pamoja nini? Hakuna mwanamke wa BAWACHA mimi siongee naye. Mheshimiwa, tunawaelewa sana, mwambie makamu. Mnatuelewa nini? Na hii fear ni mbaya. Na ndio nasema hivi, tumejenga chama gani? Kwamba watu wanaogopa kujiexpose na mabadiliko. Tunajenga chama gani? Tunapigania mabadiliko gani? Katiba. Si makofi, Abdul atapiga makofi, Waziri atapiga makofi. Wale wabunge wote wa CCM wanasemaga ndio chochote anachosema rais, hata kama akisema tuue watu wote nchi. Wabunge wa CCM wanajuaga tu ndio, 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 watasema ndio. Sasa wakija huku, Samia anaongoza miaka mingine. Kateli wanaweza wakaamua tu, kateli wanaita wabunge moja moja, kateli. Wanaita labda makateli wa mafuta hapa, wamegundua kuna gesi, kuna nini. Wasema ili tuendelee hapa, huyu mama endelee kuwa kwenye madaraka. Kila mbunge hapa anapigwa 1 million dollar, 1 million dollar. Una wabunge wangapi pale? Hawafiki 100, unawapa wabunge kama 200. 1 million dollar ni 200, ni dola milioni 200. Dola milioni 200. Brother, kateli wa gesi, mafuta ama nikeli kutoa dola milioni 200 kama kutoa $10,000. Alafu hoja inapelekwa pale. Mama aendelee asiendelee? Aendelee. Alafu anakuja sasa huku mtaani. Mmetoa katiba. No, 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 no. You remember? You remember you guys? Mlituambia ukomo wa madaraka mpaka wananchi, twendeni kwa wananchi waamue. Lakini mwisho niseme hivi.
Trudeau, Justin Trudeau, mwenyekiti akasome, nilitweet barua ya Party Caucus ya Atlantic Caucus ya Liberal Party. Wamemwandikia hivi Liberal Party. Na wameona comment kwenye social media, wanaona Trudeau akiposti nini kinaandikwa. Wametumia referendum ya social media. Wanamwandikia, wanamwambia hivi, waambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumefanya kazi na wewe kwa muda mrefu na tukajenga Canada nzuri. Lakini siku za hivi karibuni tunaona ushawishi wako unapungua. Wananchi na wanachama ndani ya chama chetu wanakuona hustahili tena kuendelea mbele. Si kwa sababu anakuchukia, ila kwa sababu wanaona utaharibu ile heshima yako ambayo umeijenga kwa miaka 9. Sisi kama Caucus ya Atlantic tunakuomba ufikirie kujiuzuru, na tumemwomba rais wa chama chetu aitishe mkutano kwa ajili ya kuprepare mazingira. Trudeau baada ya Christmas anajibu, anasema hivi, akaandika barua press, anasema hivi, nilitweet, anasema nikiwa kwenye chakula cha usiku na wanangu jana, familia yangu, nimeongea kuhusu mustakabali wangu, siasa zangu na chama changu. Kitu kikubwa kinachonisukuma sana kuamua kujiuzuru nimempigia simu rais wa chama changu, nimemwambia aandae mbadala wangu kwa sababu nimeamua kujiuzuru. Kwa sababu anasema hivi Trudeau, internal battles, our internal battles inanionyesha kwamba watu wangu wananitakia heri na kwamba hawataki kuona naharibu kazi tuliyofanya kwa miaka 9. Our internal battles imekuwa so serious. Nikizingatia na maoni ya nje, nafikiria kwa ajili ya chama chetu, nimemwandikia rais barua. Trudeau anasema ya kwamba nimejiuzuru na chama sasa kiandae utaratibu wa uchaguzi na kupata kiongozi mpya, waziri mkuu. Waziri mkuu yuko madarakani, anasema our internal battles, nimereflect internal battles. Sasa Chadema ina internal battles ndio hizi sasa, hizi ndio internal battles hizi. Hombo imekuwaje? Hii ndio internal battles sasa. Our internal battles ndio hizi. Hizi ndio internal battles hizi. Sasa our internal battles. Kwa mimi niseme tu kwamba mwenyekiti akifanya reflection, mwenyekiti alikuwa miaka michache nyuma, mtu alikuwa akigusa fomu ya mwenyekiti alikuwa tuna haiwezekani. Na honestly huko nyuma alikuwa hajapatikana watu. Mwambe asingeweza kuwa mwenyekiti wa chama. Mwambe na nani yule mwingine?
Sumaye.
Na mzee Sumaye alitoka tu CCM, akijui chama akijui nini. Unaona kabisa no, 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 we have a party to protect here. Sasa anayekuja sasa hivi ni makamu mwenyekiti wa chama, msaidizi wake ndio anakuja sasa hivi. Nimeona ndio anakuja sasa hivi. Sasa kama makamu mwenyekiti hawezi kuaminiwa na mwenyekiti, mwenyekiti hata akifikisha miaka 68 ataendelea. Anaendelea. Hata hivi utamwamini Wenje? Kwa mfano Wenje ameshinda. Yaani ukumwamini Lissu sasa utamwamini Wenje? Huwezi kumwamini Wenje. Kwa mwenyekiti akifanya reflection ya hizi internal battles, akafanya na public opinions zinavyoendelea, mwenyekiti ana nani? Anaita kabisa kikao. Anasema guys listen, nimeelewa, nimeunderstand. Na watu wanamuomba msamaha. Ninaamini kabisa mwenyekiti anataka kuprove heshima yake ambayo imechezewa sana kwenye hii kampeni. Ametukanwa, amezalishwa, which is very bad. Naamini kabisa. Lakini mwenyekiti kama akipata washauri wazuri, nasema washauri wazuri, ambao mimi mshauri mzuri namba moja ni mimi. Naweza nitamwambia kwamba mwenyekiti, pumzika, msaidie Lissu kwa sababu utakuwa ndani ya kamati kuu. Lissu akishindwa, chama kinaita mkutano, kinamuondoa. Lakini zile hoja sijui hana hela, sio hoja zile. Sio hoja zile. Sio hoja. Mwenyekiti anasaidiaga chama. Yaani tena hivi vitu hivi vinasema polepole. Hivi vinasema polepole sana. Ndio maana nasema ni viseme polepole, viseme polepole hivi vitu. Viseme polepole. Hatuwezi kuwa na chama cha siasa ambacho mtu mmoja akifa chama kinakufa. Lazima tuwe na fundamental network ya kutafuta fedha. Hata kama mwenyekiti hayupo, fedha zitaendelea kutafutwa na chama kitaendelea kujengwa. Na njia mojawapo ya kupata fedha ya chama, ukianza kufanya analysis ya strategy, ni ruzuku. Na ruzuku inapatikanaje? Ruzuku inapatikana kwa wingi wa kura ya urais. Ruzuku inapatikanaje? Tafuta wabunge wengi, wabunge waambie changia milioni 2 kila mwezi. Sasa nani anaweza kapull vote sasa hivi kati ya Lissu na mwenyekiti? Ukipeleka watu wawili kwenda kuombea mtu mwenzake kura, Lissu akimwombea kura mwenyekiti, mwenyekiti atapata kura nyingi. Lakini na mwenyekiti akimwombea Lissu kura, Lissu atapata kura nyingi. Lakini Lissu akawa hayupo, amezira, ameondoka, sisi hatupo. Mtasema tu Hata wakiondoka Chadema ni ile ile, nakuhakikishia 5% ya vote hamtapata. Kwanza watu watavunjika moyo. Kumbuka kuna uchaguzi wa serikali mtatu umemaliza. Kuna downfall ya spirit iko kubwa sana. Watu wameshuka moyo wengi sana, wameshuka moyo wengi sana. Sasa ama ugomvi unaendelea kushusha watu moyo. Mimi naogopa kutembea huko Arusha mjini huko huko huko. Wewe hapo juzi nilikuwa navaa kofia hivi. Sababu kila mtu anaona sasa mheshimiwa. Sasa mheshimiwa. Kuna nini huko? Kuna nini huko? Na watu unajua ukishakuwa bosi, watu wanaogopa kukuambia ukweli. Mimi kamati kuu yoyote ndani ya kamati kuu atakwambia. Kama kuna mtu alikuwa anaweza akamwambia mwenyekiti ukweli mbele ya kikao, mimi nilikuwa namwambia mwenyekiti ukweli. Na nilimwambia hivi siku moja, nilimwandikia message, nikamwambia mwenyekiti, siku ukizungukwa na watu ambao ukifanya kosa wakwambii, fukuza hao marafiki. Sababu one day utakufa na watakwambia unakufa. Kwa mimi nimuombe kakaangu kwamba mimi simuungi mkono kabisa, na naomba wajumbe wote wasimpe mwenyekiti kura kama ataingia kwenye uchaguzi, na wamchague Mheshimiwa Lissu. Lakini naomba tuendelee kubaki kama ndugu, kama marafiki. Narudia tena, naomba tubaki kama ndugu, kama marafiki. Ni kaka yangu, tumetoka sehemu moja. Na narudia, hichi kitendo nachokifanya kwa jamii naotoka mimi ni kitendo kigumu sana. Nisikilizeni, nafahamu cycle zetu, na pengine baada ya hii hotuba leo naweza nikatolewa kwenye baadhi ya magrupu ya huko nyumbani huko, lakini sijali kwa sasa, kwa sababu najua hata wao wanahitaji democracy, wanahitaji nchi bora na chama vibrant. Lissu sio mropokaji. Lissu ni mpiga kelele dhidi ya wauni. Lissu ni mpiga kelele dhidi ya wauni. Lissu ana simanzi kwa yale maneno kwamba na ndio maana hata kuna mtu mmoja amesema, ndio nasema na maana kusema hivi, yule jamaa nimesikia mtu mmoja anasema tatizo la Lissu na Heche, tatizo lao kubwa ni moja tu. Nikamsikiliza. Nini hilo? Wanasema sana ukweli. Yaani kusema ukweli ni tatizo, chi. Yaani tatizo Lissu hata sio malaika, ana mapungufu mengi, ana mapungufu mengi. Lakini ukiyapima na honest alionayo kwenye kozi, Lissu yuko honest kwenye kozi. Sasa hayo mapungufu sio yarekebisha, na mimi pengine Lissu akishachaguliwa hapo kuwa mwenyekiti wa chama taifa, unaweza ukashangaa mimi nimeacha kuwa mkunja ngumi, unaelewa? Sasa nikashangaa nimeacha kuwa mkunja ngumi na mimi nikawekwa hapo kati. Tutamsaidia kutafuta pesa, tutamuonesha marafiki kwenye pesa, tutamfundisha namna gani chama kitafute pesa. We have the ways ya kuhakikisha kwamba cha kutafuta pesa. Tutamsaidia kutafuta pesa, tutamuonyesha machimbo ya pesa, atapata pesa, atajenga chama. Sio za kwake. Wanachama milioni 1 wakitoa shilingi 1000 moja kwa mwezi, tutakuwa tuna collect shilingi bilioni 1 kila mwezi, bilioni 12 kwa mwaka, mpaka chini ruzuku itafika. Na ukitaka huku juu atafute fedha, ile ruzuku inayokuja huku juu ishushe chini, alafu hapa juu akae kama chini. Hawa juu watabuni namna ya kutafuta pesa. Watajua, yani ukitaka chama kipate hela, hapo kamati kuu ile mishahara ile ya ile kata ile mishahara yote. Shusha kwenye majimbo. Alafu ambia hawa sasa tafuteni pesa. Alafu ambie hivi, katika kila shilingi moja chukua asilimia 15. Nipeni, wanipe hiyo dili mimi. Na nilimpa mwenyekiti mimi kwa mfano. Nilimwambia mwenyekiti apewe mtu kama mradi wa chama. Tengeneza bilioni 10, chukua 15%. Brother, tulikupa wewe kuambia kwenye crowd ya Chadema ilionao nafasi wa Chadema, ukitengeneza bilioni 10 utapata 15%. 15% ya bilioni 10 ni 1.5 million, 1.5 billion. 1.5 billion ni mshahara wa milioni 120 kwa mwezi ukiweza kutengeneza kazi. Ni nini unafanya? Ni matangazo. Coca-Cola 50% ya rasilimali zake wanapeleka kwenye matangazo. Wanasema hivi, tunashindana na nafasi ya maji katika mwili wa binadamu. Neno lilosemwa kwa wingi duniani baada ya hello na mama ni Coca-Cola. Walipoulizwa why, wakasema strategy yetu ni kelele. Ukifanya movement yoyote ya kufanya crowd fundraising, kelele zikapigwa, ukampa huyu akawa mkurugenzi huyo, ukamwambia bana, katika kila shilingi moja nyie chukueni asilimia 15, na kuambia Majid wa CRDB ataacha kazi kwa sababu anajua Chadema wana crowd ya over 5 million people. Nikikomandi hao watu walipe 1000 moja kila mwezi. Na kumbuka kuna atakayelipa 10,000, kuna atakayelipa laki, kuna atakayelipa milioni. Kwa hiyo unahitaji pocket ya watu milioni 1 ambayo iko very well established. Haya mawazo tumeyatoa, tumetaka kuyapushi, na mara nyingi nimeongea kwenye kamati kuu nikamwambia mwenyekiti, hatuwezi kutegemea chama cha kuwa kinakuwa funded kwenye confidential nini? Kwenye confidential corridors. Kwa sababu siku ya mwisho tena tutengeneza policy ya Chadema, mnaenda kwenye uchaguzi yeye. Bana, nyie katika polisi zenu, katika manifesto zenu kuhusu madini andikeni kwamba atakayechukua madini ya dhahabu apewe na almasi. Kwa sababu mtu ana fund atachukua, ili muwe huru na independent. Inatakiwa kama mwenyekiti hayupo, amekufa, chama kinaendelea katika misingi yake. Kama katibu mkuu hayupo, amebadilishwa mwingine, Chama kinaelekea, na ukifikisha chama katika pointi hiyo, hutakuwa unahitaji tajiri kuwa mwenyekiti, utahitaji mtu mwadilifu, mtu ambaye ni crowd puller, na kila chama kitamove na tutazalisha talent za kutosha kabisa. Nawashukuru sana waandishi wa habari, na sipokei maswali mengine kwa sababu mmetaka kunipeleka kwenye issue za kakaangu, na mimi nimesema mimi mniachie kakaangu, lakini simuungi mkono. Asanteni sana.
Asante jamani, tutaonana siku nyingine.